Mwalimu.
Niambie.
Wa alaikum sheikh.
Wa alaikum salam.
Khairi.
Kaifa?
Khairi maalim.
Sema alhamdulillah.
Alhamdulillah sheikh.
Kama nashukuru Mungu. Unajua kwanza unapozungumza Bongo5 ni brand ambayo ni ya muda mrefu kuliko brand yoyote.
Yeah. Yeah.
Naweza nikasema ni brand bab kubwa.
Yeah.
Hata kuna media nyingi sana ambazo sasa hivi ni kubwa, lakini haifikii brand ya Bongo5.
Exactly, bro.
Umepita mastaa wakubwa sana. Zamani nakumbuka wakati mimi kabla sijaingia katika tasnia, kitu yani tukua katika brand ambazo tunazifuatilia kwenye industry ya music ni Bongo5.
Yeah.
Yani naweza nikasema sijui nifananishe na nini, lakini sio vizuri kuitaja brand nyingine katika brand, lakini ni brand ambayo labda watoto wadogo watakuwa haifahamu.
Yeah. Yeah.
Ila kwa sisi ambao tushavuka huko X huko kuna X, kuna millennium, si ndio? Kuna Gen Z. Sisi sasa kuanzia X huko mpaka millennium sijui tunaifahamu nini maana Bongo5.
Yeah. Yeah, exactly.
Kwa hiyo kupata leo kitu ambacho mfano ulikuwa unakifuatilia alafu inakuja unapata kuona mahojiano yako kwenye hicho kitu, brother, ni I'm so so happy brother.
Yeah. The blessing. Ni baraka. I'm so happy today.
Ubaya wa watu wengi wanaamini unapotakiwa kukaa kimya ndio jibu la mjinga. Sio kwenye nyakati hizi. Hizi nyakati za wajinga wengi sana.
Yeah.
Sasa nyakati za wajinga wengi huwa wanaaminishwa mambo ambayo hayako hivyo na ya uongo.
Na ya uongo.
Sasa ukisema usubiri mpaka ukweli uje, brother, utakuja ukweli ukiwa ushakuwa mnyonge.
Wanayaamini. Okay.
Ushafahamu vizuri. Mara nyingi watu wengi uje kuona mtu unagundua ukweli wake akishafariki.
Yeah.
Kumbe marehemu alikuwa anatoa sadaka, kashakufa anajua. Kwa sababu kumbe aliacha watu wazungumze wanavyotaka, hakutaka kunyoosha.
Yeah.
Mfano mzuri, Mwenyezi Mungu angetaka watu wazungumze wanavyotaka, sidhani kama tungetambua kama kuna dini.
Yeah. Sahihi.
Tunatambua kuna dini kwa sababu kuna vitabu.
Sahihi.
Yaani vitabu ukiviangalia, ukiangalia Qur'an, ukiangalia Injili, ukiangalia Taurati, Zaburi, imebeba vitu vya ambavyo sisi hatuvifahamu kuhusu Mungu. Ndio maana hii tunatambua kuna Mungu.
Yeah.
Tunamuogopa Mungu sababu hakutaka kukaa kimya. Sasa kwa nini wewe mwanadamu una fact tupu, una vitu vikubwa umevifanya, lakini ukae kimya, uache watu wasambaze, yani waeneze uongo, afu ukweli wako ujifiche? Ndio hapo tunaona sasa hapana, tunahitaji tusimame sasa kueleza watu ukweli, sio kubishana na Bongo, kuja kumueleza mtu fact.
Mhm.
Ndio mimi kisio naambia watu kumzungumzia Diamond sio uongo, ni fact tu kwenye muziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Yaani mimi nina uwezo niwekee mtu yote pale nibato naye kuhusu Diamond na nishindi, kwa sababu Diamond ni fact tupu. Kwa sababu muziki kabla sijakuwa ndugu yangu hajakuwa maarufu, hajakuwa star, muziki mimi naujua toka msanii wa kwanza anaanza kuimba Bongo Flava, Brother Man Dully Sykes, brother.
Mm. Upo kwenye game na unaona.
Nasikiliza, yani nasikiliza. Mimi sio mdogo, unajua usifikiri mimi mdogo brother. Mimi sio mdogo.
Yeah.
Mimi sio Gen Z.
Mm.
Sio Gen Z. Mimi ni mtu mzima kaka.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwepo kwenye kumi nyingi sana. Sababu si kumi kumi, zaidi ya kumi kumi.
Yeah.
Ni kumi kumi.
Yeah, kumi kumi kibao.
Maana anza toka 90 10 mpaka 2000 10 hiyo. 2000 mpaka 2010 10. 2010 mpaka 2020 10. Sina muziki upo hivyo.
Yeah. Generation hizo.
Ndio muziki upo hivyo muziki. Sababu muziki yani tuanzie 90 ni 10 hiyo.
Mhm. Yeah, 10.
Sawa mzuri eh?
Yeah.
Hii Bongo Flava ni 10, lakini yenyewe ilikuja kuanza hapa katikati hapa kwenye 90 97 8 hapa.
Ndio imechangamka.
Hadi hapo ndio ilikuja kuanza hapa mpaka 2000 yenyewe, lakini huko mwanzo wenyewe zamani ilikuwa muziki wa zamani ilikuwa ni ile tambaza, unajua tambaza, kuna Azania, alafu wenyewe wana rap tu, oya msela, oya oya oya, msela, oya mimi ni msela, siwezi kwenda jela, unajua hizo.
Mm. Yeah. Hivyo tu. Eh.
Akaja baadaye ndo Sugu akaja ndo mtu wa kwanza na rap Sugu ndo aja kuita rap fulani ambayo kama ina ladha kuitoa ya mimi ni msela siwezi kwenda jela.
Mhm.
Na wengine wakafuata akafuata, lakini msanii wa kwanza kuimba Bongo Flava alikuwa Brother Man Dully Sykes.
06.
Tena nyimbo ile Mtoni Julieta nakupenda kwa dhati lakini majirani wana napenda pia kwa Mola haki ya Mungu sikuachi.
Mm.
Hiyo penzi langu bado lipo pale pale Julieta hiyo. Hiyo nyimbo ilikuwa kila mtoto anaimba Brother Man Dully Sykes.
After Dully Sykes sasa Mungu kamjalia, watu wengi hawajui Mungu kamjalia brother Dully Sykes. Anaimba muziki wa aina yote kama mna Diamond.
Kweli?
Hii. Oh, zuku hiyo. Ashama promise. Umeona hiyo ni zuku mo.
Ehe. Ehe.
Anaingia yes yes no wala mati no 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 wala mata na na na.
No.
Anachana hiyo. Penda silver silver nyiko madam no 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 no.
Yeah.
Umeona?
Ehe.
Hi baby say hi Bongo Flava.
Ehe.
Some hata kama uko umeona?
Bali mzigisi.
Kama ungaangana na Dully Sykes brother.
Yes.
Hey.
Kweli.
Hey, huyu ndo mtu ambaye sasa kafungua njia ya Bongo Flava. Ndo wakaja wengine sasa. Wakaja Mimi wasanii wote mimi niliona kuanzia wakiwa underground wote wanaona wakubwa sasa hivi ma legend wakiwa underground wanajitafuta mpaka wanatoka.
Wakafuata. Mpaka wanakuwa kubwa.
Wote mimi nimewaona.
So maana yake vitu alivyokuja kufanya Diamond umeona kabisa
Vyote nimeviona. Kwa Diamond alivyokuja nimeona kabisa kwamba ana mchango mkubwa katika muziki wa Bongo Flava. Mchango tena mkubwa mno. Sababu kila mtu kafanya jambo lake.
Yes.
Yupo aliyechimba msingi, yupo aliyeleta mchanga hii kwenye muziki wa Bongo Flava, yupo ambaye ameleta sementi, yupo ameleta nondo, alileta bati, alileta mbao, kila mtu unaona.
Yes. Bati, mbao. Kila mtu ana mchango wake. Maalim, hapo umemgusa Prince Dully Sykes.
Naam.
Mimi leo nimeziona interview zako kidogo na siwezi kusema umefanya kitu kizuri sana, na mimi nimeona interview nyingi ambazo umezungumza kwenye mrengo huu, na mimi vitu ambavyo nakufahamu mimi, kuna vitu vingi sana vya kuwalisha watu.
Mmoja.
Mimi sitaki tuongelee kwenye mrengo mmoja wa Diamond.
Ndio. Ndio, sahihi.
Though tunamzungumzia Diamond, tunamzungumzia kama yes, yeah.
Mimi sipendi pia. Tuzungumze kama kiwanda cha muziki.
Kiwanda. Yes, ndio kitu ambacho mimi target yangu. Nimemtaja Prince Dully Sykes. Wewe ulikuwepo kwenye muziki unaanza wa Bongo Flava mpaka sasa hivi ambao unazungumziwa. Kwanza tuanzie kwenye hizi figa ambazo zina run wale watu wa maamuzi kuhusu muziki. Ndio kwamba leo Diamond akifanya sound fulani inaweza ikabadilisha kiwanda, si ndio?
Ndio.
Diamond anatajwa na watu fulani. Kwa mfano tumtaje Alikiba ameshirikishwa na Diamond, nao katajwa Harmonize kama miongoni mwa mafiga watatu. Kwa wewe unavyofahamu kiwanda, kuna maswali mawili nayatoa hapo. Moja, unahisi kwa namna walivyotoka wasanii wengi akina Juma Nature, Professor J, Mr Nice, leo Diamond, Alikiba na nani, ni sahihi Diamond kufananishwa na hawa ambao wanatajwa au Diamond atakuwa kufananishwa na wasanii ambao unawafahamu nyuma? Tena wewe inawezekana ukikuwa unasema huyu Diamond atakuwa kufananishwa na huyu, kuna mtu ndo hii ndo level ya Diamond, nyie mnamkosea kumfananisha na huyu mtu. Umeshaelewa point yangu, swali langu la kwanza.
Nishakuelewa.
Yeah. Je, unahisi Diamond kufananishwa na hawa ni sahihi?
Ni sahihi ama si sahihi?
Kwa sababu wewe unawafahamu wasanii wote wa generation za nyuma. Hebu tujibu hilo kwanza, alafu lingine linafuata.
Kwanza mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kushindanisha wasanii si jambo sahihi. Na ndio jambo ambalo linaharibu sana muziki wetu.
Yes.
Kwa sababu tunatengeneza watu, yaani tunatengeneza mashabiki wa kushabikia watu, sio kushabikia muziki.
Muziki.
Umeona shida kubwa hiyo eh?
Yeah.
Sisi tunataka wasanii wetu waka compete, si ndio? Na wasanii wa nje huko. Mfano akina Wizkid, akina Davido, akina Burna Boy, si ndio? Lakini hawawezi kucompete kwa sababu wenzetu sisi tutategemea mtu mmoja kwenye watu wengi. Unaelewa vizuri. Leo hii ukizungumzia muziki yani mafanikio ya Nigeria, tutamtazama Diamond peke yake.
Yes.
Sio mzuri eh?
At least tumtajataja kule.
Yaani Diamond peke yake tunamtazama kwamba ni ukisikia Grammy amna Mtanzania hata mmoja, sio Mtanzania, ni Diamond peke yake.
Yes, Diamond hayupo.
Yaani ndio anakuta anashambuliwa katika kila mafanikio ya wa Nigeria.
Yeah.
Akifanikiwa, akifanya jambo Rema, Diamond. Akifanya jambo Wizkid, Diamond. Akifanya jambo sijui Burna Boy, Diamond. Sasa hii ni mbaya. Sio mzuri, wale hawajafanikiwa kwa uwezo wao binafsi. Wamefanikiwa as a team kwa sababu wameikuza industry yao.
Yeah.
Nimefahamu vizuri? Na industry yao unajumuisha vitu vingi. Inajumuisha wasanii, media, inajumuisha madirector wa video, inajumuisha producers, inajumuisha yani inajumuisha nani models, inajumuisha DJs, inajumuisha kila kitu unachokijua wewe.
Mpaka mashabiki.
Kila kitu inajumuisha mpaka movie, inajumuisha, unajua ukisema na industry unajua movie inajumuisha mpaka mapromoter wale wanaandaa matamasha brother, inajumuisha hivyo.
Yeah.
Wamekuwa na nguvu wa Nigeria kwenye hii industry ya muziki sasa hivi wa kilimwengu, sio Afrika, wa kilimwengu.
Ulimwengu duniani.
Mwanzo ilikuwa ni Afrika, wa kilimwengu. Leo hii ukisikia tamasha linafanyika Portugal la One Africa lile, la Afro Nation lile, Afro Nation lile, mwandaji ni Nigeria.
Afro Nation. Yeah. Nation. Nigeria, yes.
Huyu ni Nigeria brother, ndo anaandaa sasa hivi. Nigeria ndo anaandaa tamasha ambalo kubwa duniani sasa hivi.
Watakosekana wa Nigeria watano ama sita.
No way.
Eh?
Lazima watakuwa wengi.
Ashumu mtoyo wa Nigeria angekuwa ni Mtanzania ndo anaandaa tamasha la Afro Nation. Afu kubwa kama vile anaweza kumpata Chris Brown, anaweza kumpata na wangekosekana na nilio Tanzania.
Wa Tanzania? No way.
Wasingekosekana eh?
Yeah.
Na unajua tamasha linasaidia pia kukuza muziki, kukuza muziki.
Wa sehemu husika, yes.
Sababu mimi nimeshuhudia tamasha la Fiesta limewatoa wasanii wengi sana.
Yeah.
Wengi sana limewatoa. Tamasha la nini?
La Fiesta.
Wengi sana limewatoa. Sasa ashumu tungekuwa na tamasha kama hilo sasa ulimwenguni. Hivi tungekuwa na wasanii wangapi ambao kwa maana yake ni industry yetu ndio imelala pia.
Wameenda nje.
Sio wasanii peke yake.
Yeah.
Industry imefanyaje? Imelala. Kwa hiyo na itaamkaje? Kuamka mojawapo kilichofanya kilale na tuamke ni hicho kushindanisha. Ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu kushindanisha leo hii unapomfananisha labda Diamond na Harmonize, unajenga hate, jenga chuki manake kwenye nyoyo ya Diamond na kwenye nyoyo ya Harmonize.
Yes. Yeah.
Wakati sangine Harmonize kuna hatua imefika inamhitaji lazima patikane nyimbo na Diamond. Inamhitaji hivyo. Nafikiri Diamond anaweza kukubali.
Yeah.
Au Harmonize anaweza kukubali? Hawezi kukubali, hawezi kukubali unyonge. Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Unapolinganisha Diamond na Alikiba, maana unajenga chuki kwenye nyoyo zao.
Yeah.
Kuna wakati mziki ulihitaji sio tu ugomvi. Ulihitaji tuone sasa furaha ya Diamond na Alikiba wakiwa pamoja. Yaani ilikuwa ni hamu ni hiyo. Sio mzuri?
Nataka tuone wana vibe.
Yeah, vibe tuone sasa ngoma inapigwa. Na hakika ingekuwa jambo kubwa kwa sababu ni wasanii ambao walikuwa wanazungumziwa Afrika. Yaani ilikuwa kuzungumziwa wasanii, yani wanazungumziwa kwamba East Africa kuna Diamond, kuna Alikiba. Kwa ingepatikana ni klabu ambayo ingekuwa ingebeba vichwa vya habari vya vikubwa barani Afrika.
Afrika nzima, yes.
Sababu ilikuwa ni mahasimu ambao leo hii wamefanyaje?
Wanafanya kazi ya pamoja.
Ilihitaji hivyo muziki ili uende. Lakini kwa nini ilishindikana? Kwa sababu ishakuwa kuna chuki ndani yake, yani Alikiba atamwona Diamond ni mshindani wangu kwa kila kitu. Diamond ataona wewe huwezi kunitaka, sitaki unifikie, ni wewe nikuletee hapa kwenye neema yangu. Ukinipita, ushaona vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuta tunajikandamiza wenyewe. Sio mzuri? Ndani yake unaposhindanisha wataingia kina Mario, kina Mbosso, leo hii utakuta tachagua pande.
Wanaanza kuchagua pande.
Leo hii Mario labda atasapotiwa na DJ fulani. Akiona huyu ambaye anaguvi na Mario na au DJ snitch tu ana mpango wote.
Kabisa.
Umeona tunavyoiwa industry hapo? Kumbe imekuwa haina love.
Yes.
Yaani kwa sababu tumejenga matabaka ya kushindanisha watu. Kwa kuna mtu akubali kupitwa, kuna mtu anataka pambane ampite, kwa anajenga kikundi ambacho huyu kitamshambulia huyu, huyu kitamjibia huyu. Kwa hiyo panakuwa hapana love. Ndio maana kuna nyimbo nyingi kali huwa zinatoka lakini zinakufa kwa sababu zinakosa support ya mashabiki.
Mashabiki wanachagua watu badala ya muziki.
Wamechagua watu.
Yes.
Umeona utaingia wachambuzi, mchambuzi huyu akiwa mwanae fulani, atamponda fulani.
Yes.
Shaba mzuri eh? Unaona vizuri hapo?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hatuikuze industry yani. Yaani hatuelezei fact za msingi za industry kukua.
Bye.
Tumekuwa tuna matabaka. Kwa hiyo DJ anaweza akapata labda show labda saa nyingine akaenda labda kupiga show labda saa nyingine kwenye saa nyingine labda Marekani, akaenda kule apige nyimbo ya Diamond, saa nyingine ongea na Diamond, atapiga tu Mario peke yake. Yaani apige muziki wa Bongo Flava.
Yes.
Umefahamu vizuri?
Yeah, kwa sababu ya kuchukiana.
Uchukia he.
Yes.
Kitu ambacho wa Nigeria hawana hicho. Wa Nigeria wasanii wao washindanishi, bali wameweka kama unavyoona shule ya msingi kuna top 10 brother. Yani kuna, yani wameweka ile kwamba, yani wameweka kwamba level kuna kushindanisha na level umeiweka. Ila ruhusiwa kushindana kwa kazi inaruhusiwa, sio kwa chuki.
Yes.
Kwa wenzetu wale wanashindanishwa kwa kazi, sio kwa chuki. Kwamba leo hii ukienda kwamba Davido ana haki kuwa namba 1, namba 1 atakuwa namba 1.
Yes.
Kama ka drop sasa hivi kaja Wizkid atakuwa namba 1. Kama ka drop kaja Burna Boy atakuwa namba 1. Kama ame drop kaja Remi atakuwa namba 1. Kama ka drop kutoka nani, kutoka Remi si nani atakuwa Remi.
Kaja Asake labda Arema.
Remi mpaka 80. Remi atakuwa namba 1. Kama Asake atakuja mpaka hivi binti vidogo vidogo vimekuja.
MC.
Vote vimekuwa namba. Umefahamu vizuri?
Yeah.
Na hata kwenye show zao watu wakubwa ambao wanakwenda kwenye show zao ni wao wa Nigeria asilimia kubwa, kwa sababu wako wengi juu ya duniani na ndio wanaipakua miziki ya watu wao.
Yeah, kabisa.
Na wao ndio mashabiki pia wana support, wana wapenzi wao, wana wa kizungu kweli bwana huyu fulani, yani wana watu wao, familia zao, kwa wanakuwa namna hiyo.
Familia zile wapenzi wao na familia. Yes.
Yaani wakisikia leo hii Burna Boy anakuja, sio team Burna Boy ndio ikaangalia show ya Burna Boy German. Ni mashabiki wapenda muziki wa Nigeria wanakwenda kuangalia show.
Wanaenda kuangalia show pale.
Sisi leo hii ukisikia Diamond labda na show Berlin, basi sengine watakuwa ni wanampenda Diamond.
Yes.
Wale wanaomshabikia labda
Umo humo ndani zingine za kuna Watanzania ukasikia mimi bana mimi timu fulani.
simpendi Diamond.
Mimi timu fulani.
Mimi ni shabiki wa Alikiba.
Unajua unapojenga ushindanishaji automatically inatokea tu chuki. Yaani lazima sababu unapomshabikia mtu fulani, unapomshabikia wewe, mfano leo sisi tunashabikia Simba na Yanga. Leo hii vipi kifungwa Simba? Afu wewe ukiwa Yanga, ausikie raha.
Unasikia raha?
Umeona vizuri hapo? Ni chuki kabisa tena. Sasa hii ile ikienda inakuwa mpaka chuki.
Yes.
Unajua kuna mtu leo hii vikombe vyekundu havipendi sababu ya Yanga ndani ya nyumba yake.
Kweli.
Umefahamu vizuri? Kwa hiyo kushindanisha huko unajenga chuki hazina msingi.
Ya kabisa mwalimu.
Ushafahamu yani inajenga chuki. Kwa hiyo tunatakiwa tuache ya mambo kushindanisha. Tunatakiwa tusupport kitu kizuri.
Nini wewe ambacho unakitamani kwa hawa watu?
Tusupport kitu kizuri.
Hao ni mashabiki kwa wasanii.
Wasanii. Sasa wasanii wanatakiwa wasiishi katika, yani wasiishi katika njia
Mashabiki wanataka.
ambao sio sahihi. Njia ambayo sio sahihi kushindanishwa. Mfano kama leo hii anakuja Mario, umeona Mario jinsi anavyofanya vizuri ndani, umeona Mario Mbosso unamuona Lakini watu wanataka kuwapa mzigo na wao wana support, yaani wanataka kukubali wa mzigo.
Kuwashindanisha. Bato.
Mario akatokea kwenye video ya Sasamba Diamond, amba ushamba mdogo wangu acha shobo. Na hata kama aipokee shobo. Shobo vipi brother? Diamond amekuzidi. Kwa sababu unaposema leo hii ukubali kushindanishwa na Diamond, maana yake unakubali pia kuishi kwa stress. Kwa sababu ni mtu ambaye kashapiga hatua kubwa sana. Kwa sababu kushindana brother sio tu nyimbo peke yake. Kuna vitu vingi unaposhindanishwa na mtu. Kuna vitu vingi, lifestyle, uwekezaji, matukio yanakuwa ni mengi. Sasa upo tayari ku accept haya matukio ya mwenzio ambaye alikuzidi?
Yes, hiyo kweli.
Upo tayari? Kwa unapo accept kama msanii, kwa kuwa watu wametaka. Wale watu watataka kwa sababu watu ni kikundi ambacho sangine kisha kuwa kimpendi Diamond. Kishaona msanii ambaye mwanzo waliomsupport amewaangusha.
Wanahamia huko.
Kwao watahama tu. Watahama tu, watatoka huku kama nyumba ambayo ilipigwa dawa. So kama labda utaua siafu wote, wengine watahama nyumba.
Baadaye wanarudi
Wanaenda nyumba hii pigie chafu hii hapo atakao huko kwenye nyumba chafu. Kwa nao wakipigwa dawa watahama. Ndio unavyoona sasa, unavyoona mashabiki walivyo. Kwa hiyo wale wanaona sababu mtu sio anamchukia Diamond, automatically anamchukia na huwezi kumbadilisha mtu yuko. Sababu ndio mambo hivyo wanadamu. Kwa kaona yule aliyemsupport imeshindikana. Kama imeshindikana, anahamia kwa Mario sasa.
kwa mtu mwingine.
Hamii kwa wewe kwa yani anakutumia wewe, yani wenyewe wasema linalopumua ni tumbo brother. Makalio atumia kama speaker tu. Anakutumia wewe kama kwa kero kwa yule. Sasa inapotokea shida, huyu anapoona kwamba oh, nao akaja Almando anashajua sasa bosi umekuja, anajua madhaifu yako, okay. Anapiga sasa mshindo.
Kwenye madhaifu.
Wewe unatakiwa uangalie nao, nipo tayari kushindanishwa na mtu, sipo tayari. Wanatakiwa wasanii waje wasikubali kushindanishwa, bali wakubali kushindana na game na ilivyo. Diamond akati nakuja, sisemi sababu ndugu, sababu ni Diamond ni fact tu ndio nazungumza. Diamond akati anakuja hakushindana na kina Juma Nature brother, sababu aliwakuta hao.
Mr. Blue.
Tena ndio top wakati huo kina Juma Nature. Hajashindana na kina Mr. Blue brother. Hajashindana na Alikiba. Unajua alimkuta Alikiba Diamond. Sababu Diamond akatoka 2009. Hajashindana na Malo. Alimkuta Malo ndio wa moto wakati huo. P P U B wa moto Malo kwenye show za CCM. Wa moto Malo. Yes. Yeah, hajashindana na Malo brother. Diamond alikuja, alishindana na game ya Bongo Flava. Alishindana vipi? Aliangalia Bongo Flava nayo iko wapi? Iko sehemu fulani, haijafika sehemu fulani. Sasa mimi naitoa hapa naifikisha sehemu fulani. Kwa kana anaangalia mapungufu ya Bongo Flava. Wasanii wanakosa nini? Hawashuti video kali. Yakanaekeza kwenye video. Wasanii wanafanya nini? Mtu anatoa nyimbo kwa mwaka mara moja. Mimi natoa hichi kitu na kila siku nisikike mimi. Nifahamu vizuri hapo eh? Wasanii hawaivai lifestyle yao. Hawavai maisha yao.
Kama star.
Mimi nayavaa maisha yangu. Naruhusu kila mtu aje anisemee kwenye maisha yangu. Upo hapo? Watu wakaona kama anajishaua brother. Mimi nakumbuka yupo meneja ambaye mwanzo aliona kama kufanya kazi na Diamond ni miausho. Lakini Lakini kila alivyozidi kukua akaona hoi brand kubwa hii, sijaiacha bado. Kabla enza kimesla kabut.
Huyu mtu mwingine huyu.
Ni mhifadhi simtaji hapa kama mahakamani. Umeona? Na sisemi kwa ubaya.
Ni mashahidi hawataji.
Sisemi kwa sababu alihofia. Alihofia vipi? Wasanii wengi walikuja kama hivi underground, walikuja wengi, walikuja kwa njia fupi tu, walikuja na wakapotea kwa nyimbo hiyo moja.
Yes.
Kwa nini akahofia kwamba siwezi nikaacha sehemu yangu ya msingi nikambandia mtu ambaye baadaye zingine tukaangamia wote hapo. Ila kadri siku yazidi kwenda, alivyoona jitihada, bidii, upambanaji kule kijana, hoho, akaona kuna michongo inapatikana ambapo mwanzo alikuwa haipati, akaona hey, mbona hapa kama kuna riziki hapa.
Ndio nataka naenda kwenye point hapo.
Na hata gari ya kwanza akanunua kwa sababu ya hiyo ya huyo msanii. Kwa hii why? Aliangalia nini kinachokosekana Diamond. Aliangalia mpaka Diamond anakuja anafanya mara mwisho, yani anafanya mahojiano anasema mimi sipigi show chini ya milioni 10. Watu walimuona mwendawazimu Diamond.
Ndio.
Milioni 10 mziki wa kibongo umefika milioni 10. Kumbe mwenzao, unajua unapowaza world, Mungu atakupa Afrika. Ndio na bahati mbaya. Waza dunia. Basi upate dunia, Mungu atakupa hata Afrika brother. Diamond aliposema milioni 10 ilikuwa ni focus, watu walifocus ndani. Sasa ilimjenga Diamond hii aipate milioni 10, apasue zaidi njia ndio atapata milioni 10.
Sawa. Maalim, kabla hujaendelea hapo. Wewe ulikuwepo wakati mdogo wako Diamond anafanya muziki, anaanza muziki, kaka kwenye spidi. Wewe uzuri wake wewe akina Alikiba ni familia, marafiki.
Ndio.
Since way back.
Ndio.
Kwa nini hajawahi kujulikana nini ambacho kiliwagombanisha wale watu?
Mimi nafikiri ile ni ilikuwa ni mimi najua sababu ni nini. Ile ni imetengenezwa tu na watu ambao walihitaji kwa wakati huo maslahi, yani kutumia maslahi yao ndio wakatengeneza hiyo kitu. Sikufichi, hiyo kitu ilitengenezwa tu.
Wewe mwenyewe ulishangaa ukaiona.
Ilitengenezwa sababu mimi sikufichi katika mtu ambaye kipindi ambacho anasemaga Ali alikaa kimya, kukaa kimya. Alikataga tamaa mwenyewe.
Ila mwaka mmoja akakaa bila kufanya miaka miwili,
Sio mwaka mmoja, kabla mrefu. Alikaa kimya sababu alitoa alipotoka kutoka kwenye kufanya nini ile nyimbo ya nini ile ile 2000 na ngapi na 10 sio ile 11 ile.
118 11.
Baada hapo akaja akatoa nyimbo la ile Far Away na Chidi Benz nini, akafanya akatoa nyimbo ile. Baada hapo hapo 2012, 13 akarudi 14 mwezi wa 6. Ndio alirudi kama yeye rasmi, lakini walitoa nyimbo na ndugu yake ilikuwa Kidela yeye alitoa.
Kidela.
Na alifanya vizuri Kidela, lakini hakuwa na, unajua kuna ile kuimba.
Yes.
Aliimba nyimbo nyingi na watu wengi aliimba.
Na shirikishwa, yes.
Lakini hakuwa na ile na mood na muziki. Hakuwa na hamu na muziki.
Kweli?
Yes, nakwambia kweli hakuwa na hamu na muziki.
Kuna mpira ule ndio.
Yani so yani unajua mtu kuna wakati unaona kama unafanya tu acha nifanye, kwa sababu wasanii wengi zamani walikuwa muziki wanaofanya wapate jina,
Yes. Maarufu.
alafu wafungulie njia zingine, labda wanawake wazuri, wajua vizuri, labda matajiri wafahamu basi. Kwa sometimes mtu ukiona tena kuona kwa maintain tunatoa tu nyimbo yako bado ifanye vizuri ili ziki ndugu yangu vipi upo nipo bwana njoo ofisini basi, unajua zile ilikuwa ni hivyo.
Pitia ofisini.
Haikuwa mipango kwamba mimi muziki huu haya ndio maisha yangu. Haikuwa mtu anajua kufanya muziki ni maisha yangu, Diamond Platinumz ndio kawafundisha wengine kwamba muziki ni maisha, sio tu kuchukua wanawake, sio tu kupewa pesa na matajiri.
Kaja kubadilisha hiyo mindset. Okay.
Ndio maana Diamond walikuta aliangalia vitu vingi aliviangalia. Kwa sasa hiyo ilivyokuja baadaye timu ilikaa kabisa.
Yeye alikuwa hakuwa na mood.
Hakuwa na muda.
Hujamalizia story hiyo hapo vizuri.
Si unaona nimekupigia huko afu narudi tena huko huko.
Okay.
Hakuwa na mood. Kwa hiyo timu ikakaa sasa. Wakati huo Diamond ndo anakuwa ndo wa moto sasa. Kachukua tuzo 7.
Yes.
Kumbuka vizuri 2014 tuzo 7 kachukua Diamond. Kachukua tuzo 7 nini akawa ni wa moto sasa. Umoto wake sasa ikawa kuna nguvu fulani watu wanaiogopa. Watu wakati huo ndo wanaiongoza tasnia. Sio mzuri, wanaiongoza, wanaogopewa.
Yes.
Wakaona hii nguvu ya kupo nao ubwa mdogo huyu, hii itatusumbua baadaye.
Katusumbua.
Cha msingi ni kuikata hii nguvu. Tunaikataje hapo? Ikabidi watafute sanani ambaye anaweza wakamshindanisha naye, wakamleta yani kugawa, unajua kwa pili unajua watu wanagawa mashabiki. Wakamuona Ali.
Kwa nini ulimuona na wakati yeye alishakata tamaa?
Sasa sijui wenyewe.
Kwani kulikuwa mna wasanii wanafanya vizuri?
Yaani hapo wakati huo tayari ashavuruga, unajua alishindanishwa na Belle 9 akamwacha.
Alikuja mpaka Rich Mavoko akamwacha. Unajua zile akaona oho, shamzuri sasa kwa wakati ule kwa alipo yeye ilikuwa tayari sasa kuna maji na mafuta yanaanza kujitenga. And Diamond kama anaanza kuwacha watu shamba mzuri mbali. Sasa wakaangalia kwa mbona mtu yupo mtu ana mlongo mzuri tu, ukimpangilia vizuri, ana sifa nzuri tu. Tumchukue, wakakaa wakadiskasi, wakaangalia kwa basi tuanze. Sasa kwanza tutaanzaje? Nakumbuka interview ya kwanza alifanya Clouds.
Kitango man.
Ali akasema mfalme narudi. Kiti changu kina vumbi tu, nafikiri ndio interview ya kwanza.
Nakuja kuipangusa.
Nakuja kukipangusa tu. Sasa unajua unapoanza na mkadima unapoanza watu wabidi waingie ndani.
Mwalimu usahauki?
Mimi computer brother kwenye vitu hivi. Sasa mimi si mtu mzima nitasahau vipi? Kwa alivyoanza vile lazima maswali yaingie ndani yake. Kwa sababu wakati huo kuna mtu anafanya vizuri ndio ulimwengu unamwangalia.
Yes. Kwa hiyo na wakati kuna fulani wa nyuma.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa sasa ndio unajua kwenye interview sio kila mtu anaweza akacontrol ile jazba. Lazima kuna maswali kiulizwa kisukari kinajaa, unaanza ku hivi kweli ugomvi tu ukawa eti wewe ni kwenda studio kuna nyimbo nilifanya naye akanitoa. Sio ugomvi huo.
Kwa kumbe ilitengenezwa.
Mtengeneza tu, afu mwisho wa siku ushatengenezwa. Kwa sasa wewe unakuta sasa ushakubali kuchukua ile niliu, kuchukua nini hiyo nini hiyo hali kwamba nagombana na nani kwamba mimi okay. Kwa sababu unajua kwa nini kwamba sio yani hapakuwa na ugomvi. Kwa wakati huo mimi mdogo wangu alikuwa sio mimi mwenyewe nilikuwa nakwenda kwa hali wakati tunacheza game PlayStation. Huko wakati huo mdogo wangu Santos alikuwepo wakati huo. Yupo naye tena.
Alikuwa anakaa Tabata pale pale Alikiba.
Kuna kaka yako kipindi hicho Jangwani chini pale.
Okay.
Hata nyumba yake fikiri kwa bado haijamalizika ya Tabata.
Okay.
Sio nzuri. Tukaenda kuona tunacheza PS pale.
Alikuwa kwake kapanga.
Kwao.
Ah, kwao.
Kwao. Tunakwenda tunacheza PS pale. Na Santos pale yupo, alikuwa mwanae kishenzi yani.
Santos.
Anakuja mpaka harusi yake. Unajua harusi yake ile. Ndio ujue hapo kwamba hakuna ugomvi. Nisikie vizuri ndio utakujua hakuna ugomvi.
Ndio.
Harusi yake, harusi ya Santos kaja Ally Kiba, harusi yangu mimi nimeoa. Walikuja.
Diamond yupo?
Na Diamond pia alikuwepo. Lakini nilipata congratulation mimi hadi kaninunulia mpaka viatu vya mpira mimi hapa. Bado yangu nimepungiwa sina hela hapa. Ah, una hela yeye kaniongezea 20,000. Mpira, tunacheza mpira nini vizuri, kwenda mpaka pale, lakini ni shot ambayo umepigishwa na watu ambao wanapenda, yani walitaka mastery wao kama wao. Shoti tu, kwa sababu kumeingia kwenye shoti, umeingia. Sasa hiyo ukishaingia unaposhindana na mtu ambaye tayari ameshakuwa na nafasi naye anaona oho, hapo kuna kundi, kuna kitu kimeunganishwa hapa. Kwa hiyo unamstua yule mtu. Kwa hiyo mnaanza kushindana rasmi.
Okay.
Sasa ndani ya ushindani rasmi lazima chuki zitaingia tu.
Ya kabisa. Sasa nyie kwa nini mlikata urafiki nao? Familia. Kwa nini mliondoa urafiki?
Kunifanyaje?
Kwa
Unajua mwanzo mtu unaona kama mbona ni kawaida tu, si mziki tu, labda washindana tu mziki tu. Unajua ipo mbona tu huyu anakuwa mwanae, huyu mwanae, huyu na mtu mshikaji wake huyu naona kawaida. Lakini sasa ifika pindi wanaona kama sasa hii seriously, yani hii ni maisha.
Ye Diamond alikuwa na mshikaji kwa upande wa kina Alikiba.
Mbona ni mwanae alikuwa mwanae Abdukiba.
Ah, okay.
Abdukiba alikuwa mwanae.
Diamond alikuwa anaenda kwa kina Alikiba?
Aje kwenda. Ile alikuwa mwanae mshikaji wake Abdukiba, story nini, shamba mzuri kama hivi napiga.
Okay.
Sijui kuna mmoja unaangalia, unajua maisha najua.
Kwa Abdu Kiba wameuza sisi kwa na Diamond.
Si Kariakoo tuko pote Kariakoo.
Hebu wafahamishe watu sisi ni nini mwalimu?
Sisi ni naniliu hizi, yani chuma chakavu hizi.
Ah, vyuma vikavu.
Aluminium weza ile kama ile aluminium imechoka, inaweza kapondwa pondwa ile ikawa siso, vyuma hivi chakavu ambavyo vimechoka hivi vyuma, mtu anachukua unavikusanya vile unakuwa unapima pale unapata kilo.
Okay.
Kilo moja unaweza kuuza labda 5,000.
Yes, kabisa. Ah, ndo kwenye ule wimbo wa Medio Alikiba kaimba, wewe ulikuwa unauza siso. Kwa story.
Kilo moja unaweza kuuza. Sasa huyo muuza siso alikuwa ni meneja wao. Anaitwa Chizo Mapene. Yeye ndiye alikuwa na kampuni ya kuuza siso. Kwa hiyo Diamond aliingia naye mkataba huyo wa Chizo Mapene mwaka 2007 sikosei.
Akawa anampelekeza sisi.
Kwa hiyo aliingia naye mkataba wa kwanza alilipwa Diamond 120,000. Mkataba wake wa kwanza 120,000 alilipwa, 120,000.
Diamond kaanza kupambana kitambo.
Kwa hiyo ndo akameneja yake ambaye ana ofisi za siso. Sasa kuna muda mwenyewe anakuwa yupo kule, kwa hiyo anakwenda kule.
Ah, okay.
Sasa je, muda mwingine huyo muziki nao ukiwa hujaanza kupata hela, bana bosi bana mimi bana sio muziki kwa sometimes njoo basi chini huko kuna mpaka sometimes naye una upate hata 2000 3000.
Yeah. Yeah. Yeah, unaokota.
Lazima utafute, unajua mwanadamu lazima uwe na story kwenye maisha yako.
Yeah, kabisa.
Sasa kwa hiyo Hivyo kuja kuona sasa ugomvi umekuwa sasa sio tena wa mzaa, huu ni wa maisha. Unajua kuna ugomvi uko hivi, ilifika pindi ule ugomvi wa Diamond na Alikiba, ni mmoja aanguke mwingine apande.
Hapana.
Sasa afu wewe huyu ndugu yako, huu ni mshikaji, maana yake utakuwa unachangia nguvu kwenye kumwangusha brother.
Kumdondosha ndugu yako.
Afu unaangalia inapotokea jambo la msingi zaidi la kifamilia, yupi ambaye anakuwa mstari wa mbele?
Ndugu.
Bwana brother, hapa ni damu brother. Ndio watu wana oho, jamani.
Umestop.
Sasa hapa tupo serious, hii vita ishakuwa Iran na Marekani. Hapa tena hapa sasa kushakuwa wa min sharri hasidin.
Makombora yamekuwa makubwa.
Hapa tena hapafai hapa. Ndio watu wameamua. Lakini ndio, lakini yani sijui yani sio
Na hapo familia mlikuwa mnakutana au baada ya hapo
yani jua ngoja nikufahamishe. Mimi nakumbuka kuna siku Ali mwenyewe aisha kuingia kwenye gari ya Diamond. Nakumbuka akasikiza nyimbo ya albamu ya Diamond ya Mbagala ile mwanzo mpaka mwisho.
ile tayari Tiftifu limeshaanza? Tiftifu.
Hapo bado ndo Diamond anatoka brother.
Ah, okay.
Aliingia kwenye gari akasikiza bwana, akasema mimi nyumba yangu naipenda nyumba fulani hivi. Alisema nyumba fulani naipenda, kwenye gari yupo. Anasikiza nyimbo ya Diamond nakumbuka. Tena alipenda gari ya Diamond anasikiza nyimbo. Washa kwenda Oman, kama ziko picha naziona wamekaa pamoja wanazungumza. Unajua zile. Unajua kuna wakati ukiona mtu akuingilia katika engo yako. Unajua Diamond wakati anakuja hakuja kumuingilia mtu kwenye engo yake.
Alikuwa ni peaceful.
Ndio maana hata wasanii kwa msanii ambaye anamchukia. Sababu alikuwa ni mtu ile sipokuwa yeye alikuwa sasa mambo ni fa Diamond walimuona kama ni kituko.
Yeah, okay.
Anakuja na mabouncer.
So Maalim, wakati hiyo inaanza, wewe mdogo wako alikuwa anasemaje?
Nani?
Diamond.
Unajua hakuchukulia niliu.
Ya no, yani nazungumzia ile interview Alikiba anaifanya. Of course Diamond alikuwa moto kachukua tuzo tano, ndo alikuwa na run game.
Esi ndo kazungumza.
Ile interview Diamond alipokeaje?
Hakupokea vibaya. Aliona asijue, unajua ama nisikilize.
Ah, Maalim bwana, ina maana mtu usichukue mtu anasema kwa sababu maswali ilikuwa naulizwa ilikuwa ya muhusu Diamond.
Kwa sababu Diamond ni watu wengi walikuwa wanamwataki kuna muda jua. Isha kutakia mpaka na kina mfano ya Chibaba isha kumtaki Diamond kwamba kanichukulia nyimbo yangu sijui.
Unaelewa?
Watu wengi walikuwa wanamtaki Diamond. Kwa hiyo aliona kama ni moja tu ya ukubwa wangu tu.
Ah, hii ni watu wanatafuta stunt
Lakini kuna muda sasa ilikuwa ni serious sana, ambayo sababu baadaye sasa tukaja kugundua sio tu, yani sio Ali ndio mwenye ndio, yani ya maamuzi sio ya Ali. Maamuzi ya sio ya Ali.
Kwa nini yeye hamkutaka kuzima hiyo mpaka baada ya kugundua?
Sasa ilikuwa hakuwa maamuzi ya Ali. Ilikuwa ni maamuzi ya watu kabisa shaka kwa target ya kutaka kumdondosha bwana mdogo ili tutamtumia. Ndio mimi nikakwambia ninalopumua ni tumbo, makalio tumia kama speaker tu.
Okay.
Kwamba sisi tutamtumia huyu. Sasa ikawa vipi? Sasa ikawa imetokea, inapotokea jambo la kutukanwa anakuwa yuko peke yake. Inapotokea jambo la winning wanakuwa sasa kama watu fulani wanalivali ya jambo. Sasa nzuri. Sasa uzuri wakati tunakwenda sisi hatukujua watu. Tulikuwa tunahisi kama ni wema tu. Sometimes tunaweza tuenda kuwalalamikia watu, unalalamikia bwana kuna hiki na hiki na hiki. Sio nzuri. Kumbe ndio hao hao ambao unalalamika hivi. Baadaye hapo ukienda unakuta mambo tofauti. Kumbe ndio hao hao ambao wanakuchora tu.
Okay.
Ndio baadaye tukagundua kumbe hawa ni watu fulani. Kwa hiyo tulivyogundua kwamba sisi hatugombani na mtu fulani, tunagombana na watu fulani, ndipo tupojitenga nao watu. Na uliona ndio hata sababu ya hata ushindani na ushindanishwaji huu kupungua nguvu.
Ah, okay.
Baada ya kujua kwamba kumbe hapa tunashindana na watu fulani, tawila inza kimista nkabut. Sasa hapa tunapeleka moto kwa wao ambao wao hao ambao washindani, sisi tunapeleka moto sasa.
Ndio anatushindanisha.
Si uliona tupeleka moto?
Yeah. Yeah, nakwambia yeah.
Uliona eh? Sababu mwenyewe alikuwa silaha yao nini? Kuna mimi nakumbuka kuna siku shekwenda tulipeleka nyimbo mbili. Nyimbo mbili tulipeleka. Mimi sasa hivi mimi hapa sifichi kitu. Tulipeleka nyimbo mbili. Ilikuwa ile nini? I miss you nakukumbuka yeye. I miss you moyo wangu mama vingi nikikwaza nikisinzia huo. Tulipeleka hiyo studio hapo kwenye radio hapo. Tukapeleka na ama sio Rose. Tamu kama Diamond yupo na nani? I say a fire baby, oh fire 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 fire.
Fire, Mr. Flavor.
Yupo na nani na yule Tiwa Savage.
Fire, fire, watu wasafi.
Tukapeleka hiyo. Maana hizo mashine mbili tulipeleka.
Yes.
Zamani tulikuwa tunaamini ukienda kwenye media fulani, ukizindua nyimbo yako utapata hiyo impact.
Yeah.
Tulivyopeleka zile nyimbo pale zile mbili, brother, watu mamasta, watu wanajua wani wa kuulia wapi. Play nyimbo ukimaliza tu, kwa tabia fulani, kwa tabia mbili, yani wana mbio kwa nayo. Ukitambulisha nyimbo hapo wana vitu viwili, aidha iwe kubwa ama iwe ndogo. Ukiplay tu mwanzo, yeye vibe atakiondoka nalo ndio inakuwa kama ndio watu wanavyoondoka, yani wasikilizaji nao ndio wanaondoka nalo hivyo mtaani. Ile bad mood inayokuwa nayo,
Wasikilizaji wanaona yes.
ile nyimbo zikaplayiwa kaka, vibe mnalo nyinyi tu studio, yani ile vibe live ile watu kama oh bwana. Alafu kwanza haimaliziki, inaitwa tangazo.
Katikati.
Kisha tangazo, mkirudi style mshaagana, sasa mshaagana maana yake, afu nyimbo zinapigwa. Kwa hiyo kitu ya tangazo, ukiondoka pale, wakirudi kipindi kingine ngoma iendelee ile.
Ilivyoishia katikati.
Hapo hapo shughuli maisha. Kwa hiyo tena kusikia tena baada ya siku tatu tena haipigi yote, inapigwa alafu changanyie tangazo. Si umeelewa vizuri?
Mahali mnakuelewa?
Aya, watu kwa mama sana, nikamwambia ndugu yangu, nakushauri kitu. Kuanzia leo usipeleke nyimbo tena kwenye radio pale. Tutaangamia. Ndio tukaanza system ya kutoa nyimbo kwenye page ya Instagram ama YouTube. Kwamba official song peleka huko, hamna kwenda popote.
Hii hapa.
Na mpaka leo hiyo unaona imekuwa system nzuri tu kwamba sasa hivi msanii anaweza akaamua hata kwenye Instagram yake akapeleka nyimbo na watu wakafanyaje?
Yeah. Akaifuatilia.
Lakini imesaidia kukuza industry pia.
Yeah.
Haikuwa industry ya mtu, ya watu. Kwamba sasa hivi hata msanii ana uwezo wa kupenya.
Yes.
Sawa nzuri. Leo tumeona sasa hivi kina Chief Goodlive amekuja hapo leo hii wanapata nguvu. Sababu industry kuna sehemu imefikia.
Kuna mtu alisha yeah.
Haina unyenyekevu tena. Umefahamu vizuri hapo eh? Lakini baada ya kugundua kwamba kumbe sisi hatushindani na mtu fulani.
Yeah, tunashindana.
Kuna watu ndio tunashindana. Huyu mtu anamtumia. Sasa na yule mtu unajua ulivyomtumia, sukari lazima ijae, kwa sababu unakuta kuna wakati sasa unapelekea na moto na mtu.
Yeah.
Ukatoa ngoma hivi tu. Inabidi sukari ijae ile.
Yes.
Afu mtu anataka msaada, upate msaada, kwa lazima ijenge chuki kwenye nyoyo yako.
Kabisa.
Afu muda unaangalia, afu muda unaangalia kati ya amani na ugomvi, upi na manufaa kwangu? Ugomvi mbona unaniweka mjini mimi?
Kwa twende nizungumzie.
Twende hivyo umo umo.
Yes.
Hapa ikipatikana amani na kweli kuna muda ilikuwa ingepatikana amani tu, shughuli imeisha.
Shughuli imeisha hapo hapo, hamna chochote.
Amna,
Mtu akitaka kutoa ngoma na arusha maneno kidogo.
yani shughuli ingekuwa imeisha.
Okay, Maalim. Sasa hivi tumezungumzia kwenye upande wa kimataifa. Ingawa kama ulivyosema Diamond ni fact tupu, maana yake utakachozungumza kuhusu muziki huwezi kumkwepa, utamtaja tu.
Fact tu. Ni fact tu. Ndio, ndio.
Ndio? International. Sitaki kuzungumzia kwa Diamond kwenda.
Ndio.
Nataka nizungumzie wasanii wengine wanakwama wapi?
Kwanza si kitu rahisi brother. Kwa sababu system ya muziki ndio. Unajua jambo linakuwa rahisi ikiwa ni system nzuri.
Yeah.
Ushaona nzuri, jambo linakuwa ni rahisi. Napenda kutoa mifano ili unielewe. Mfano leo hii mchezaji, kuna ajabu mchezaji wa raia, mchezaji wa Nigeria kucheza ligi kuu ya EPL.
Hamna ajabu.
Kuna ajabu mchezaji wa Ghana kucheza EPL. Morocco hamna ajabu eh.
Sio ajabu.
Kuna ajabu mchezaji kutoka Misri moja kwa moja mpaka kucheza EPL.
Hakuna maajabu.
Hakuna ajabu. Unajua kwa nini? System yao sio mtu. Yaani system yao nzima namaanisha inaruhusu mtu kutoka chini mpaka kufika juu zaidi. Sasa nzuri. Sisi system yetu ya muziki hairuhusu. Sio nzuri kwa sababu hatukuitengeneza. Wewe nikakwambia sisi haijakuwa industry yetu, nielewe vizuri. Sisi anakuwa msanii, yani amekuwa msanii.
Okay.
Sio nzuri. Sasa anapokuwa msanii kwa anakuwa ni yeye tu. Kwa hata wasanii wa nje walivyo, ili wakushirikishe wanaangalia impact. Sababu mfano leo hii mtu kama Patoranking anapomshirikisha Diamond, maana kashaona Diamond ana base yake huku East Africa. Yaani huyu ni msanii mkubwa kutoka East Africa. Kwa hiyo ninapofanya na nyimbo napata kitu kutoka kwake. Sababu nzuri. Sasa ili msanii awe free na la sivyo sisi tutashirikisha. Mlango upo wazi wa kuwashirikisha wasanii kutoka Nigeria. Mlango upo wazi. Kwa sababu anajua nitafanya, nikishafanya nitapata mashabiki wake kule.
Katika nchi yake. Lakini msanii unapona wa Nigeria anapotaka collab kumshirikisha labda msanii wa Tanzania, lazima aangalie pia impact ya ngoma yake. Huyu mtu ninayefanya nyimbo ana nguvu kiasi gani?
Yeah.
Sio tu Tanzania, katika bara la Afrika. Kwa pale anaona okay, nikifanya nayo hii nyimbo itakuwa itabasti zaidi, haitakuwa ndogo. Ndio maana utapata yake kufanya nyimbo ya Diamond zote zimebasti Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Ushafahamu mzuri eh? Ya, sasa kwa hiyo kuna nguvu ya msanii afu kuna nguvu ya industry. Ingekuwa kuna nguvu ya industry, maana yake industry yetu imekuwa ni kubwa barani Afrika.
Yeah, kila mtu angekuwa
Hata Wizkid angefanya nyimbo na naniliu na sasa huyu mwanangu sema mwache bwana.
na Suma Makorela.
Angefanya na nani? Sangine na angefanya na D Voice.
Kwani Suma si msanii? Yeah.
Yaani ingekuwa ni Wizkid featuring D Voice, Jay Melody, kwa sababu anajua hawa, yani ingekuwa inatambulika industry yetu.
J Melody. Yeah.
Haiwezi haitambuliki industry yetu, zinatambulika msanii tu.
Mtu. Yeah, man.
Sio nzuri. Na kwa nini sasa industry haikui? Sababu sisi tumechagua njia mbaya, sio njia nzuri.
Kwa nini Diamond hawezi kutia nguvu kusapoti kiwanda?
Ndio nikakwambia sasa ni ngumu kutia nguvu. Kwa sababu gani? Ametia nguvu kwa wasanii tu, ndio wao mnachukua mnamshindanisha naye. Yaani ametia nguvu kwenye lebo tu. Sio vizuri? Ndio wao wakitoka mnachukua wao, mnaanza kumtukanisha nao wao. Utakuwa na nguvu mchuke mtu tena, yaani umbebe mtu ni mbali zaidi. Ikiwa huyu mtu huku anakuonyesha kabisa, yaani huku
Kwa nini yeye kaamua kumsupport mtu kama Jux kwa mfano? Jux.
Yes. Kwa sababu Jux ameonyesha, yani Jux ameonyesha kwamba unajua cha kwanza ame respect, unajua respect kwamba kaona kwamba kwanza kaona, mimi kwa nini nagombana na Diamond?
Alikuwa anagombana na Diamond?
Kwa nini nigombane na Diamond?
Okay.
Kwa nini nijenge chuki kwa Diamond? Muziki wangu nikiangalia unahitaji nini? Unatosha hapa nilipo? Hautosha hapa nilipo. Nahitaji kuona viral zaidi, kwenda mbali zaidi. Na jamaa kashafika mbali. Yaani unajua utaki usitaki, Diamond ni msanii bora barani Afrika.
Sasa hivi.
Ukisema yani ni muda wote ukitaja top 10 zaidi Diamond hajatoka barani Afrika.
Yaani unamaanisha Diamond ni msanii bora au katika wasanii bora Diamond yumo? Hebu weka vizuri hapo.
Yaani ni msanii bora na katika bora yupo. Kwa sababu nikupe tu mfano mmoja tu.
Yaani okay.
Alafu narudi hapo kwa Jux. Kwa nini bora? Utakuwa unauliza kwa nini bora?
Yeah. Swali langu lilikuwa nafuata hilo.
Diamond, yes. Before ya Davido, Wizkid na Burna Boy unaangalia walikuwa wasanii wangapi wa Nigeria?
Walikuwa wengi.
Wako wapi? Diamond hakuwepo kipindi hicho. J nani unajua J Martin, unajua? Sasa kwa Diamond toka J Martin. P Square Diamond hajakuwepo.
Walikuwepo.
Wako wapi hao? Alafu Diamond vipi? Fact on.
Kwa Diamond alikuwepo wakati P Square anafanya vizuri.
Brother. Sasa alianza nao mpaka nyimbo kafanya nao.
Sasa wale si yeye zikawakuta.
Kawakuta wapo wa moto, wanamalizia umoto wao. Kwa Diamond jina lake limeanza kutajwa, maana kuna wasanii wengi walikuwa nao Diamond unajua. Uko nyuma ndio unatakiwa ufahamu unajua. Unajua hiki ni kizazi kipya jua Diamond alikutana nacho jua.
Na bana yeah.
Unatakiwa ufahamu vizuri. Lakini Diamond hakuanza na kizazi hiki.
Sio kizazi chake.
Alianza na huko kina J Martin alianza nao.
Akina Iyanya.
Ndio alianza nao kina Iyanya huko. Unakumbuka unajua vizuri.
Yes, akina KC.
KC, hebu nifahamu vizuri.
Yeah.
Hapo sasa hivi wako wapi hao? Hawapo. Leo Diamond mpaka ameingia kwenye nani? Unaona jambo dogo hilo. Mfano kama leo hii ukija katika muziki wa Kitanzania, unapomtaja Alikiba unataka mtaje kiheshima pia. Kwa sababu Alikiba kaanza na kina Juma Nature huko pia. Nyuma 2005 huko. Kaanza nao kina Kiuchila huko, kaanza nao kina TID huko nyuma. Mpaka leo yupo na vijana wa sasa hivi. Afu wote wenzi wote wameteketea. Na kila anapojaribu kurudi inashindikana. Yeye bado yupo. Unaonaje leo? Ndio
Watu wanasema uwepo wa Alikiba ni kwa sababu alikuwa anashirikishwa na Diamond. Unakubali na hicho?
Sikatai, ni kweli umempa uhai. Ushaona?
How?
Uhai kwa sababu imepatikana, yani imepatikana ladha. Kwa sababu wa sasa na
Wa zamani.
ushaona ni mtu ambaye anafanya vizuri sasa. Afu unashindanishwa naye. Wewe unaonaje hiyo?
Diamond anaweza kumaintain kama alivyo maintain Alikiba?
Umetani vipi?
Yaani Alikiba si bado yuko anafanya vizuri?
Sasa Diamond wewe brother, Diamond number 1 Tanzania toka lini? Labda nikuulize wewe.
Ndio mimi nakusikiliza wewe.
Ndio nakwambia Diamond number 1 Tanzania toka lini?
Mimi nakusikiliza wewe maalim.
Toka huko unaposema kwa Diamond. Diamond anatoka tu ni wa moto. Ni hivi tu. Mpaka leo namuona Diamond anakaa pale. And Diamond
Unahisi atakuja kutokea msanii atakuja kum overtake Diamond?
Yaani kukaa muda mrefu kama hivi.
No, yani kumpita tu kwamba Diamond leo bwana amepatikana mbadala wako huyu hapa.
Inawezekana, si binadamu ule.
Inawezekana eh?
Unajua hivi vitu ni vitu vya riziki, mipango ya Mwenyezi Mungu hii.
Yeah.
Sio mwanadamu brother. Hii ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kupinga kwenye kadari. Mwenyezi Mungu alivyo anapenda kila sehemu bora aoneshe ubora wake zaidi.
Okay.
Sawa nzuri, eh? Mungu ndio yupo namna hiyo. Inawezekana, lakini inawezekana kwa utaratibu mzuri. Yaani vijana sio kwa kukubali kushindanishwa na Diamond. Hilo walikatae. Yupo msanii anaweza kaona baadaye Diamond akatoa nyimbo, labda kama nyimbo watu wazungumzie vizuri, naye akaona mimi ndi mashine baba.
Nani?
Wapo vijana wengi wanataka kuonesha nguvu.
Kwani yeye inamuuma nini Diamond wakati yeye ni msanii mkubwa? Inamuuma nini?
Haikuumi. Unajua uko vipi? Kila mtu ana njia yake kuna wakati. Unajua, tazama njia yako. Usiangalie mapungufu ya mtu ukataka naye utumie njia hiyo hiyo.
Yeah.
Utaangamia. Ujue mtu kajipanga vipi brother.
Yes, kabisa.
Tazama njia yako. Ndio maana siku nyingine ulizungumza hapa kwamba Diamond ana ratiba nzuri. Yaani anakwenda kwa ratiba.
Strategy.
Kwa sababu haangalii njia ya mtu. Yeye anaangalia njia yake yeye. Sasa wengi wanataka kuangalia Diamond kafanya nini mimi nifanye.
Yeah.
Uone sasa hivi kuna vijana sasa hivi wajitutumua wanahangaika sasa hivi. Kwa sababu kwa labda Diamond yupo anapata training na mtu anataka labda uwezi brother, utakutana na aibu tu vitu vingine. Watakiwa yani tuliza.
Yes.
Utakuja naye wakati wako, utatrend tu. Kwenye mwaka kuna siku 365 zote. Zio za Diamond tu.
Inawezekana. Zinaweza zikawa za kwake kama wao hawafanyi vizuri.
Haiwezekani. Ehe, hata kama zikiweza kwake pia.
Ndio point yako.
Ile ukipanga utaratibu mzuri, utapata tu zako brother. Utapata tu.
Mimi swali langu je, inawezekana wewe kama wewe au Diamond, kuna namna inamuumizaga kushindanishwa na wasanii?
Hii haikuumizi. Kwa ndo kwanza inampa uimara.
Okay.
Unajua ili mtu aangamie, nataka mwache, yani mwache relax.
Mmemwangamiza.
Lakini mnamshtua. Lakini sawa hiyo mmejamba vitani. Mnashtua maadui brother.
Umesikia sauti?
Atu hawako hapa bomu. Unajua ubaya wa Tanzania wajamba sana vitani. Ndio maana inachowaponza.
Wanamshtua mwana.
Wasijambe vitani.
Wakae kimya.
Kujamba vitani mnamshtua adui, yani unamuimarisha.
Sasa huyo ni mwenyewe inawezekana yeye mwenyewe ana nani. Okay, Maalim Zingizi. Hapa katikati imekuja na lebo na lebo zinafanya vizuri na hapa zimefunguliwa lebo nyingi sana. Kwa nini Diamond alikuwa hataki Harmonize atoke WCB?
Sio kama alikuwa hataki. Kuna kuwa hutaki na kufuata utaratibu tu. Kwa sababu angekuwa hataki nafikiri angempa mkataba wa milele. Hiyo ndio hataki. Unaelewa vizuri?
So kwa nini alikuwa anakataa kumpa mkataba wa kudominate ili afanye kazi yake?
Angekuwa hataki angempa mkataba wa milele.
Hebu mimi nataka unipe wewe scenario ile ilikuwaje.
Ili jambo hapana, ili jambo lilifika hatua ambayo, kwa sababu ilifika hatua ambayo mpaka serikalini lilifika.
Hatujai kuipata kwa sababu Harmonize alizungumza vitu vyake kwenye upande wenu hatujai kupata.
Na serikali waliliamua katika njia ambayo kama kijana anaonewa. Yaani kama ananyimwa haki zake. Lakini walipokwenda kunyoshewa mstari na Diamond kwa fact, wakaona ho, mdogo wetu hapa tena hauna uonevu, fuata haki inavyotaka.
Lipa hela za watu.
Kulikuwa ni jambo ni haki. Sasa kuna vitu vingi, unajua mtu anaweza akaja kwenye public kutaka huruma za watu. Sio nzuri, eh? Ikiwa ukweli na ufahamu mwenyewe. Mvutano ulikuwa ni kwenye kulipa tu, wala sio mtu wa kuzuia.
Lakini yale mengine aliyozungumza Harmonize ni sahihi.
Sasa ukweli hiyo sio kufanyaje, yani ni
Yalikuwa ya kweli yale. Maneno yote ambayo amesha Diamond hajawahi kuzungumzia hicho. Vile vitu ambavyo tuhuma ambazo alipewa na Harmonize kuhusu kumkazia, kumbania, si Diamond alikasirika, leta mkono tushindane na vitu vyote vile. Alivyozungumza Harmonize vilikuwa ni sahihi wewe kama kaka yako?
Iko hivi cha kwanza.
Na alafu wewe uzuri wake, wewe ndio ulikuwa manager wa Harmonize wa kwanza, si ndio?
Iko hivi cha kwanza. Kugombana kupo kwa kila mwanadamu. Lakini siamini kwenye Diamond kuchukia wasanii wake. Kwa sababu Diamond ikafanya kila kinachowezekana wasanii wake wafike mbali. Yaani wafike alipo yeye. Unaamini hilo?
Taamini uwekezaji.
Nafikiri uliona. Unajua ndio nikasema Diamond ni fact tu. Nafikiri uliona jitihada angata nyimbo zao hawa mpaka leo hii. So wametoka. Tazama nyimbo zenye viewers nyingi. Nyimbo gani?
Wakati wako kule.
Sio unaelewa vizuri? Zenye viewers nyingi ni nyimbo gani? Ni nyimbo walizofanya na Diamond Platinumz. Sio nzuri? Hivi mtu kweli hataki wewe ufanikiwe, atajitoa 100% ili upate hicho ambacho ulicho nacho sasa?
Hawezi kujitoa. Tena hakuna njia nzuri ya mtu kukuua kama ukiwa upo naye karibu. Anakuangamiza tu. Ilikuwa inawezekana kuangamiza wote. Wasanii wa Wasafi wametoka akiwa na majina yao. Hivi unasahau? Unasema Diamond alitaka kufanyaje? Alitaka yani nini? Yani anachukia watu wasifanyaje, wasimfikie, si ndio? Hivi unasahau kwamba Harmonize yupo Wasafi, anashindanishwa na Diamond Platinumz. Unasahau?
Yuko ndani.
Yupo kwenye lebo. Diamond anahojiwa Kahama. Harmonize anatua yupo Mtwara, Diamond ana show Kahama.
Kwa kama Kigoma ile.
Kahama anazunguka na helicopter. Diamond anahojiwa, bwana, sasa hivi watu wanasema msanii wako Harmonize amekufia, yani anakupita.
Unamhofia.
Nakumbuka vizuri. Akasema mimi nasikia furaha kwa sababu kwamba nimewashinda maadui wa nje mpaka nao mmenipa mpinzani kutoka kwenye mikono yangu mwenyewe. Nakumbuka vizuri. Hapo alikuwa ni mdogo hapo.
Mkubwa.
Mkubwa. Mpaka kushindanishwa na nani? Kwa aliona njia yake. Okay. Aliona njia yake akiwa yupo ndani ya Wasafi. Aliona mchoro kwamba mchoro wangu mimi huu. Okay, mimi nishakuwa mkubwa. Kwa na ndio maana wasanii walipotaka kutoka walishaona njia yao kwamba mimi nishakuwa msanii mkubwa, nina uwezo. Na wote wametoka akiwa yani wote wametoka wanapiga show za dola 50,000. Wote wametoka.
Dola 50,000.
Yes brother.
Maalim.
Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu, kama ni muongo mimi, funga zangu hazikatai.
Maana milioni 100 na
Wote
paka Lava Lava.
brother. Lava Lava huko nisimsemee. Huko nisimsemee. Lakini alishashika hela ya muziki ambaye imefika hata zaidi ya milioni, yani hata 100 imevuka.
Okay.
Amepata. Na kupata hela sio tena jitihada za lebo, ni jitihada zako wewe msanii. Lebo inafanya kadiri. Yani lebo kuna sehemu inakutoa. Lebo imekuchukua mfano, imekupigisha maji, sio nzuri, umekuogea, imekulemba, imekuchukua, imekuweka barabarani. Kupata bwana, jitihada zako wewe mwenyewe. Wewe watakiwa uangalie tu, sio mimi. Wewe uangalie tu utaratibu wao, wa show zao, maana ndio sehemu hizo kubwa hizo show zao, digital platform zao, unataka uziangalie. Lakini sana muziki wetu unabebwa na show. Sio kuzungumziwa. Shows hizi zinaangalia. Zaangalia wakati nakupa tu homework, wakati mtu yuko Wasafi, show zake za kimataifa zilikuwa ngapi, na nao hayupo Wasafi, show zake angalia ziko ngapi, hata bei angalia. Zipo show sheku kuikataa, kuna show tulikataa. Hiyo show ilikuwa wanamtaka Divoice. Wanamtaka Divoice wapi? Mombasa sijui. Sisi tunataka dola 20,000 sijui Divoice. Wa jamaa wasema hawana. Tukataka sijui 15,000 sijui, jamaa akasema hawana. Wakasema dola sijui 7,000 sijui. Sisi tukakataa hiyo show. Mwisho wa siku tukamwona msanii ambaye alishatoka kwenye lebo ya Wasafi, kaichukua hiyo show.
Mbele ni 7,000.
Sasa sijajua kama alichukua, maana jamaa sema ana 7,000.
Kutoka dola 50,000 mpaka 7,000.
Sasa mimi nifahamu vizuri. Jamaa akasema 7,000 na sisi tulikataa, tulisema tunataka 15,000.
Okay.
Kwa hiyo akasema sio kama hawakumtaka sababu msanii wao kwanza walomtaka wao ni Divoice. Kwa hiyo mtu mpaka anakufuata maana kwamba wamekaa wamediscuss kwamba huyu tunamtaka. Lakini tumeshindana bei. Sisi tunataka dola 15,000 huko nafikiri. Kwa kipindi hicho dola 15,000. Wao wakasema sisi bwana mwisho wetu brother tumejipiga tuna 7,000. Alafu baada ya kama siku mbili tunaona bango kubwa limewekwa la msanii mwingine ambaye alikuwa hapo kwetu katoka.
Hiyo hiyo show ndo naenda.
Hiyo hiyo show naye kaenda huko. Kwa hiyo kitaalamu utajua kachukua ngapi kitaalamu. Sio mzuri eh? Kaiokota ile 7 nini?
Maalim, unaamini kwamba Diamond anachukua nyota za wasanii?
Yes, no doubt.
Diamond.
Nyota.
Yeah.
Ai, yenyewe mtu anachukua kwa nyota.
Ndio, no, ni issue ambayo vinazungumzwa kwamba msanii akifanya collab na Diamond.
Au sasa
Namaliza kwanza kuongea basi. Msanii akifanya collab na Diamond, Diamond anachukua nyota ya huyo msanii. Na hata wasanii wake wakitoka kwake, hata ile power, nguvu inashuka.
Hapana, sasa washinda kuelewa.
Yaani wanahusisha vitu vya giza nafikiri shirikina na nini.
Unashinda kuelewa. Kuna neno fulani ulizungumza hapa kwamba kwa nini wasanii wakiwa kwenye Wasafi kuna wasanii washirikiani nao. Unasema nzuri eh?
Kuna mada ilikuwa hapa kwamba kwa nini wasanii wanapokuwa Wasafi, kuna wasanii washirikiani nao, hatuoni kufanya nao kazi. Wakitoka Wasafi ndio wanakwenda kufanya kazi nao wasanii.
Ehe.
Huku kuna standard unasetiwa. Huku haufanyi kitu unataka kufanya tu. Huku unafanya kitu chenye mantiki, chenye maana. Ushaona nzuri, yani kwamba kitu ambacho kitakunufaisha pia. Sio ufanye kitu kwa sababu ya makelele. Kwa huku wanatengenezwa kuwa ni biashara zaidi. Ushaona nzuri, kuwa ni biashara zaidi. Yaani huku mtu yupo radhi, ni Diamond yupo radhi, msanii wake usubiri mpaka uive.
Okay.
Lakini sio vile vile yani, sio hata na chumvi, huko hamna kulia na chumvi. Kwa sababu utaua watu meno ganzi. Utatetea watu meno itakuwa ganzi, unajua eh? Huko Diamond yupo radhi kwamba mpaka uive. Na mdangie kama umeiva pia mteja aje, ipo radhi hata uoze. Si ndio? Lakini biashara yake aamini kwamba imekuwa kubwa.
Okay.
Umefahamu vizuri? Sasa ndio maana sasa anapotoka msanii unaona kama Diamond achukui nyota. Msanii anakwenda kujiamulia sasa. Kwa hiyo anahisi kama huko alipokuwepo zile treatment kama alikuwa ananyuma uhuru fulani hivi. Kwa akiwa mwenyewe anafanya anavyojisikia yeye. Sasa sio kila mtu Mungu kamuumba anaweza kujisimamia. Ushafahamu vizuri? Wengine magugo.
Wewe unaamini hicho? Unaamini hicho kwamba mtu anaweza akachukua nyota ya mtu?
Mimi siamini tu nyota mtu atachukua vipi brother?
Kwa nini Diamond anahusishwa na hivyo vitu sana?
Sasa si maneno tu ya mtu anaamua kujisemea tu. Diamond unapofanya naye kazi unatakiwa ujipange cha kwanza. Unapokuwa na project na Diamond anakupeleka, yani inakwenda mbali. Nikupe mfano mmoja tu. Tanasha. Sasa ilifanya nyimbo ya Diamond ya kwanza, ilimpeleka wapi?
Ile nyimbo na Diamond ilikuwa kubwa.
Kubwa eh. Baada ya hapo project zake alizofanya mwenyewe.
Hazikuwa kuwa kubwa kama ile.
Kwa maana yake hapo sio ni nyota. Ni unatakiwa unapofanya project na Diamond kuna standard anakupeleka. Unatakiwa sasa wewe uwe tayari hiyo standard kui-maintain. Nielewe vizuri.
Yeah.
Sema nzuri. Mfano sema mfano kama Jux. Jux kafanya nyimbo na Diamond. Vipi kachua nyota yake?
Si bado unaendelea kushirikiana?
Eh?
Si bado unaendelea kufanya kazi?
Si ndio kufanya kazi?
Yaani kwamba utakapoacha labda kufanya kazi.
Kwa sababu sio kuacha. Jux kashajua standard ya Diamond. Nini ukishafanya nyimbo na Diamond kuna standard unafikia. Kwa hiyo hata unavyokuja kurudi nyuma unatakiwa uishi na ile standard.
Okay. Wewe Maalim, ngoja.
Ndio maana Jux baada ya kutoa goma Enjoy limekuwa kali, akaletea lifestyle sio ya kibongo bongo brother. Pisi kali kutoka Nigeria. Yaani kapiga matukio kutokana na nafasi ambayo
Okay. Maalim, kwenye muziki kuna uchawi?
ushirikina. Watu wanafanya ushirikina.
Upo.
Ushirikina upo brother, ila usiuamini tu. Lakini ushirikina upo. Vitabu vinasema ushirikina upo ila usiuamini tu.
Ila upo.
Kwa mujibu wa vitabu nasema ushirikina upo ila usiuamini.
Mimi nimeuliza wewe upo.
Upo ushirikina. Aha.
Diamond anafanya ushirikina?
Nani?
Diamond.
Kufanya ushirikina? Yaani kufanya ushirikina hivi kwenda kumloga mtu afanyaje?
Hata mimi sijasema kumloga.
Sasa wakijua ushirikina maana yake ni nini?
Mimi ndio maana nimeuliza ushirikina kwenye
Ushirikina, ngoja, ushirikina upo design mbili. Kuna mtu kufanya kwa ajili yake mwenyewe, kuna mtu kufanya kwa ajili ya mtu.
Diamond anafanya ushirikina kwenye nini?
Sasa mimi nakupa siri moja ya Diamond Platinumz, watu wengi walikuwa hawajui. Sisi watoto wa Kariakoo ni watu ambao tunapenda sana kufanya ibada sana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati Diamond anatoka Tandale anakuja Kariakoo, tulimwambia bwana, ikifika Ramadhani kumi la mwisho, kumi la Lailatul Qadr, huwa tunakesha msikitini, sisi sote tunatuona hapa Hilo kumi la mwisho hilo, ukiomba chochote Mwenyezi Mungu anakufungulia.
Utapewa.
Unaelewa vizuri hapo? Kweli, kweli. Basi Diamond akawa anakuja. Sikufichi, anakuja kipindi hicho. Nafikiri hata kula Allah sio kama alikuwa anajua kusoma yeye mwenyewe. Ila ile aje kwa msanii hapo ndo anaanza ile imani na yakini alikuwa nao mpaka mwenyewe ambaye nilimwambia sometime alikuwa ananiacha ndani nimelala, yeye yupo msikitini.
Alikuwa tayari msanii.
Anasimama tena. Kulikuwa na swala moja, swala tasbih, ndio nilikuwa naipenda kwa tasbih hiyo. Hiyo mnaganda hiyo kwanza. Mnaganda sana muda mrefu na swali. Basi alikuwa sometime Mimi naweza nikaa nimetoka pale, nimechoka, nimegeuka pembeni hivi, labda nimeshika msahafu nasoma Qur'an. Yeye nimeona mtu anakaa hivi, namba dedi. Jamaa kwa asoma nini pale? Anasimama muda mrefu, akasijui anasujudu muda mrefu. Sio mzuri. Kimaliza mpaka hapo anamaliza, naondoka. Kila Ramadhani brother, mpaka leo hii ninavyokuambia Diamond, katika kitu ambacho umwambie kitu Lailatul Qadr.
Okay, kwa yeye
Na kisimamo chake ni anaomba, unajua, afu kingia sasa kupasili. Diamond sio tu Lailatul Qadr peke yake. Diamond anatoa sana nani sadaka. Brother, anatoa sana sadaka.
kwa maana yake pointi yangu ni kwamba, au pointi yako ni kwamba issue ya ushirikina Diamond haihusiki nayo.
Brother, mganga Mungu brother, ajisemaje tu magari, mganga Mungu. Mungu ndo Mwenyezi Mungu anasema wama tashauna illa an yasha Allahu rabbil alamin. Au rabbul alamin. Unaweza kuweka au rabbil alamin au rabbul alamin. Kutoka vyako. Kutoka rabbil alamin. Anasema amfanye jambo huyo mwanadamu anaambiwa. Na sio mwanadamu, viumbe wote hawa hawafanyi jambo isipokuwa mpaka atake Mola wenu mlezi. Umefahamu vizuri? Hiyo ni kukosa tu imani basi. Mwenyezi Mungu yeye Mwenyezi Mungu anasema yeye akitaka jambo anasema tu inama amru idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu anasema akitaka jambo anaamrisha tu liwe liwe na linakuwa.
Leo lisiwe. Liwe na linakuwa, okay.
Yaani Mungu jambo anaamrisha tu. Afanye Mungu. Yeye anaamrisha, elewa neno cha kufanya na kuamrisha.
Kwa nini inawezekana wasanii wengi hawamwamini Mungu?
Muamini?
Mungu yani.
Wanaweza kana muamini, lakini kuna vitu lazima uvipe stara. Wajua dunia ni ya Mwenyezi Mungu hii. Nifahamu vizuri. Alafu sisi tuna mashabiki wengi ambao wanatusupport. Sawa nzuri. Kuna wakati usioneshe kiburi mbele ya Mungu kwa sababu utachefua watu.
Yeah.
Annasu shahidi Allah, watu mashahidi wa Mungu brother.
Yeah.
Mtu anaposema unaye ile itakuharibia. Unaye inakuharibia. Yaani usiwe kiburi mbele ya Mungu. Kuwa humble mbele ya Mungu. Sasa basi unaweza kuna mambo unafanya kani ajabu, lakini sio nyakati ambazo kila mtu anahisi hizi nyakati za Mungu. Unajua kuna nyakati za Mungu, mfano kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Watu wapo kwenye ibada kabisa. Usioneshe kiburi chako kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Usioneshe. Kwa sababu pale watu utapata watu wanaona kama ah, jamani unaye hauoni mwezi. Sio sound nzuri. Bora uonekane tu unaye jamani huyu naye kama sio Muislamu kuliko unasibishwa na nyakati za ibada. Sio kitu kizuri, inakuwa ni dua mbaya.
Kwa nini watu wanaokuwa karibu na Diamond wanakuwa wakubwa? Wewe unavyohisi.
Kwa sababu ni mkubwa Diamond. Na ukiacha kuwa ni mkubwa hana roho mbaya. Ndio maana wanakuwa ni wakubwa. Kwa sababu Diamond, sio mfano, Diamond anaweza akakwambia mcheke fulani kwenye comment. Yani tena hiyo bana Bigi na shida milioni 20, mcheke fulani. Kwa nini asiseme njoo DM? Sio selfish. Kwa baki mcheke fulani. Ule mtu yule ambaye achekiwe vipi hapo? Kwenye comment, afu katagiwa.
Kashakupa platform.
Umenifahamu vizuri hapo eh? Sio selfish Diamond. Sio watu wamjui Diamond tu. Watu wanaongopewa na watu. Diamond hana roho mbaya brother. Mimi nakwambia kweli. Sisemi sababu ndugu yangu. Diamond kila ndio maana kila anayekupo naye lazima uwe na impact kwanza. Huwezi kukaa tu hivi hivi. Hata unavyoona sisi hatukai sababu ni ndugu tu pale brother. Tuna kitu pia tunacho. Na tunapata kutokana na kile tulicho nacho. Sio kwa kuwa Diamond anacho. You know? Ndio maana leo hii umeniita hapa nazungumza. Sawa nzuri eh? Ehe. Ndio maana leo hii mimi nina maisha yangu, nipaki ndinga hapo imekaa chini. Ndio maana leo hii na familia yangu na kwangu. Sawa nzuri kwamba sitegemei yale maisha ya Diamond yanayoishi yeye, bali nategemea ile hasababu ya Diamond aliyokuwa nayo, na mimi jitihada zangu hizo nazo nipate riziki kupitia yeye. Umemfahamu vizuri? Sasa ndio maana unakuta kila mtu yuko kwa Diamond anapata hiyo impact, anapata hiyo nguvu, kwa sababu yule mtu mwenyewe hana roho mbaya. Diamond anaweza akafanya jambo akakwambia tumekesha na timu yangu nzima. Sasa muda huo hiyo video yuko peke yake, yani kaenda peke yake video. Kakaa peke yake video, sasa kaenda yeye na Onesmo huko, kaenda labda na photographer yake.
Lakini akipata majibu mazuri ya ile jambo hasemi yeye. Wewe nilikesha, anasema kwamba tulikaa na timu tukashauriana. Na asilimia kubwa Diamond vitu vyake vingi sana vya mwenyewe brother. Asilimia kubwa sana. Lakini sio mtu, sio mchoyo wa fadhila, hata ukimpa moja li. Mimi nikupe hii moja hii. Kuna siku nilikwenda studio ya kwake pale ndani. Nimeingia pap. Hii baba lao, Dangote baba lao. Unajua ile Simba baba ile.
Baba lao.
Sema nyimbo ilikuwa moto ile. Kuna mstari ambao umekuwa hit sana ambao una force bifu mseleleko. Tumemkwepa. Unajua mstari pale ilikuwa aimbwi vile. Yaani mashairi hayajakuwa vile. Mashairi yalikuwa ya kumdisi mtu. Mashairi yalikuwa nini? Ya kumdisi mtu ya mashairi. Lakini mimi nilivyoingia nimekuta asilimia watu wengi wamefurahia yale mashairi.
Watu wamefurahi. Hii kali sana.
Hatari. Mimi nikasikiliza nikamwambia Bigi top, nikastop. Nikamwambia Bigi, kwenye unapogombana na mtu kuna kitu kinaitwa 10%, na ndio wasanii wengi wanafeli hapo. Inaitwa 10%. 10% maana yake mtu akishakuwa mgomvi wako, hata ukitoa nyimbo ikahiti, naye ana asilimia yake 10 pale kuzungumziwa. Sio, unaelewa vizuri?
Yes, atafaidika.
Kwa sababu mfano leo Diamond sikatoa nyimbo Happy, sitafanya vizuri. Kwenye kuelezea wasanii lazima utaelezea wasanii ambao wanafanyaje, anashindana na fulani. Fulani vipi, mbona wana mwenzio huyo?
Tayari kafaidika.
Kwa kuna 10% unafanyaje unapata.
Kanufaika.
Na ndicho wanachofaidi wasanii wengi hicho. Kwamba wanaweza kufahamu vitu vyao afu wakataka kuataki, kumbe unampa mtu asilimia. Sasa kwa bahati mbaya unakuta mtu atoa project, unakuta mpinzani yake Diamond waachia mpaka 70% ya kuzungumziwa kwenye project ya mtu mwingine. Ndio unakuta mtu anaenda nyimbo tu, aende yeye mwenyewe. Sio unaelewa vizuri hapo?
Yeah, nilichokupata.
Ushaelewa vizuri kwa sababu knowledge zao zimekuwa ni ndogo brother. Nikamwambia ndugu yangu, huyu mtu ana 10% mpaka sasa hivi ya kuzungumziwa. Na wewe unapokwenda kumdisi humo utampa 50% ama 70. Kwa hiyo nyimbo itaenda lakini story itakuwa ni yeye.
Yeah.
Sio umeelewa vizuri?
Yeah.
Futa brother hiyo. Utaimba nikamwambia ndio kufuta, mimi sikushauri. Sijui nikamwambia sikia ndugu yangu. Wana tu. Mimi wewe hata ukifulia tutakutana hata msibani huko. Au kivuka familia. Wana tu. Kweli siku ya pili akaitoa ile verse. Ndio akaeka una force beef msee. Ndio sehemu ambayo imekuwa sehemu yote ingine una force beef msee
Yeah, tumemkwepa. Maana yake angeacha ule mstari
tabu laini zake Mr. Nkabutu. Umeelewa vizuri hiyo?
asilimia sio 10 tena, kwa 30 40.
Kwa nini? Sio selfish. Kasikiliza. Hebu angalia mimi nilomshauri. Mimi sijui muziki kushinda yeye. Hii kasikiliza akatoa brother. Wasanii wengi wako hivyo kaka. Wasanii wengi watu wanaowazunguka wanataka wawe wa kawaida. Aitwe bigi, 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 aitwe mabigi. Usiwe watu wa kawaida brother. Diamond ana ndio maana leo hii unaweza kukaa ukasema ile Wasafi FM ile ya familia, sio familia. Familia yake na story Diamond. Yaani yeye kafanya, yani wanamzunguka wawe na story. Na mtu akiona story fulani anaifuatilia story fulani, yani inampa ladha, inampa raha. Sasa wewe usitaki kuwa story wewe tu, afu hao wengine wawe vidampa tu.
Unawabania.
Mwisho wa siku utatumia nguvu peke yako kwenye kujipambania. Ndio wasanii wengi ukiangalia wanatumia nguvu peke yao kwenye kujipambania, kwa sababu wanatengeneza, yani wanakuwa na, ndio utasikia mtu, wewe cha Diamond, mimi sio cha Diamond brother. Mimi Diamond namshauri kitu na ananisikiliza. Unaweza ukaacha ukashauri mtu kitu, cha ashauri akasikilizwa. Cha anatakiwa asifie tu. Na kumsifia mtu sio uchawa brother. Inabidi nikupe elimu leo hii. Kumsifia mtu sio uchawa. Tena kumsifia mtu mwenye sifa hiyo sio uchawa. Uchawa ni kumpa mtu sifa ambayo hana. Leo mimi nikisema Diamond msanii bora Afrika nitasema mimi chawa. Leo mimi nikisema Diamond hajui kuimba nitasema mimi chawa. Toka 2009 mpaka leo hii mtu ana hit nitasema mimi chawa. Sio chawa. Ningemsifia sifa ambayo nisema Diamond msanii bora duniani. Yupo top 3. Hapo hapo sasa huo uchawa.
Na wakati hayupo.
Maalim, nimekuelewa.
Useme na vizuri. Diamond ile ile si ile tu arena ile alijaza lile. Ikiwa bado siona hakunaonesha bado.
Ajabu.
Lile kubwa lile daraja lile tu arena ile, si ndio?
Wewe Otu Arena.
Huo utakuwa uchawa. Umefahamu vizuri? Lakini ukimsifia mtu sifa yake sio uchawa. Kwa nini nakupa uchawa?
Yeah.
Hata Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu anasifia mitume yake kwenye Qur'ani, huo ni uchawa. Anasifia sifa ambazo wanazo kweli. Kamsifia Ibrahim, kamsifia. Kusifia sio uchawa, ila inategemea unatoa sifa gani. Ukitoa sifa ambayo sio yake, sasa huo ndio uchawa.
Yaani wewe ndio umefanya uchawi.
Yaani mfano useme bana, Mango Almando, Almando una baya, hata BBC unafanya kazi. Sasa huo utakuwa uchawa.
Wewe mizizi siwezi kumbe.
Si bado sijaona. Huo uchawa sasa.
Okay, Maalim, kuna story ambayo ilikuwa inazungumzwa sana.
Naam.
Ni kwamba familia ya Diamond ikiwemo wewe wote, Diamond anawalipia kodi, Diamond anakusomeshea wewe watoto wako, Diamond sio kafanya nini, yani wote familia ya Diamond mnaishi mnamtazama Diamond.
Ndiyo. Kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu sana. Unajua hii dunia sasa hivi ni dunia ya sababu. Yaani lazima ili ufike sehemu kuna sababu. Na ukiangalia asilimia kubwa ya watu wengi sana wanabebana ndugu, jamaa, marafiki. Nashukuru Diamond kuwa sababu ya maisha yetu sisi.
Yeah.
Lakini sisi hatutegemei maisha ya Diamond Platinumz. Si unaelewa vizuri hapa au hujanielewa?
Hamtegemei maisha yake.
Kutegemea maisha ya mtu maana yake kula yako, vaa yako inatokana na yeye pasipo wewe kufanya chochote.
Chochote.
Hiyo inategemea maisha ya mtu. Sawa mzuri? Lakini sisi tunashukuru Mungu ni tupo kwenye maisha ya Diamond Platinumz. Yaani yeye ndio sababu ya sisi kuwa na maisha haya. Kwa maana gani? Kwa sababu tumepata platform kupitia yeye. Sisi leo hii kupata riziki zetu. Mimi leo hii brother, naishi maisha yangu, nalisha familia yangu mimi kwa kupitia kile ninachokipata kwenye harakati zangu. Lakini hizi harakati ambazo hasababi njia aliyochonga ni Diamond Platinumz. Mimi leo hii ni mtangazaji wa Wasafi FM. Mtangazaji nachukua mshahara pale.
Awesome.
Mimi ni influencer wa Wasafi Bet. Nachukua mshahara pale. Mimi ni influencer wa Winzone. Nachukua pale pesa. Mimi bado pia na mambo mengine najuana na watu wengi sana. Napata pia riziki. Hasababi yote hiyo imesababishwa na nani? Na Diamond Platinumz. Hivi kweli mimi ukiangalia mahesabu yote ninayokutajia yote ya na riziki naipata alhamdulillah, ambayo inanitosheleza. Hivi nikamshindie kweli msumari mwingine wa rohoni Diamond majukumu, sio roho mbaya hiyo.
Yeah, kwa sababu wanasema yani yeye anataka mumtegemee ila hawezi kuwapa nyie mitaji muendeshe maisha yenu.
Hapana hiyo, hapana hiyo ni roho mbaya. Si mimi wa nini mtaji? Hivyo una akili wewe, mimi mtaji mimi wa nini? Wakati yeye Diamond tayari kashanipa mtaji, kashanipa njia. Mtaji mimi wa nini? Mtaji maana yake ni mtu ambaye hauioni fursa kwa Diamond, una bora kupe hela ukafungua duka kati ya kufungua duka saa hizi na hii nafasi ndio ipi bora?
Kila mtu anachagua ya kwake. Mwingine atasema nimepewa mtaji akafungua biashara.
Sasa mimi ndio nimechagua nafasi hii. Nimechagua nafasi hii ambayo nimeona kwamba ana impact kwangu. Sababu biashara nitafungua, nitakwenda kuitafuta hela ambayo sengine naipata kwa wepesi, kwa subira zaidi. Ushaona mzuri eh? Na kwa malengo nilikopo nao mimi kwenye biashara ipo, yani kupitia hichi nilicho nacho, kupitia hii nafasi nilikopo nayo, mpaka biashara inaingia huko ndani.
Yeah, kabisa.
Yani hii ni platform kubwa yenye vitu vingi, yani kama cup. Yani hapo jua Diamond kanipa cup ambalo naweza biashara inaingia, kila kitu kinaingia huko ndani.
Nimebeba vitu vingi. Kwa maana yake ni kwamba hivyo vitu vinavyozungumzwa sio kweli.
Sasa unajua watu, unajua vipi? Unajua watu wana jealous. Watu wana roho mbaya tu.
Watu wanaoneni wivu nyinyi.
Kuna roho mbaya tu binadamu, mtu akiona labda upo karibu. Na sio kila mtu ambaye yupo karibu na ndugu zake ikawa kama sisi tunavyokuwa. Kuwa karibu na ndugu kwanza, cha kwanza anatakiwa uwe na roho ya ubinadamu pia mwenyewe. Uwe na roho ambayo sio, yaani usiwe na chuki pia. Kuona mtu ambaye amemzidi umri, kuna wakati mtu ulimzidi mpaka maisha, amefanikiwa, si jambo dogo. Wauliza watu wengi. Adebayo ndugu zake ndio walimwangamiza. Unajua story yake Adebayo?
Watu wengi wao waulize vizuri kuhusu ndugu zao, watakwambia maadui yao namba moja ni ndugu zao.
Pogba pia
Lakini Diamond ana bahati kwamba ndugu zake sisi sio maadui yake brother.
wanampenda.
Si, tuna love. Na ndio maana unaona mimi, usiona mimi sometimes mtu akiongea shit kuhusu Diamond vipi ninavyokupigia simu, ninavyokuambia kwamba naonyesha kwamba nina pain na nina uchungu.
Maalim. Yeah. Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu ninaheshimu. Kama kutokana na jinsi, unajua kila kitu lazima ukiheshimu, ukijengea mazingira. Kama sio fulani, unaangalia hii nafasi uliokuwa nayo ingepatikana, sawa, ungeipata.
Naona
Singine kwa jitihada kubwa sana. Siwezi kupinga, siwezi kudharau mipango ya Mwenyezi Mungu. Naiheshimu. Naiheshimu kwa sababu Mungu amenitengenezea sababu. Imekuwa rahisi kwa ndugu yangu kuwepo. Vitu vingi vimekuwa rahisi kuvifanya, pengine asingekuwepo yeye vingekuwa vigumu kuvifanya.
kuvifanya.
Mfano, kuwa mtangazaji tu brother. Hebu nielewe vizuri, hebu niambie.
Asingekuwa Diamond ninge.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Yeah.
Isingekuwa yeye ni yeye, ushaona vizuri eh? Ushaona vizuri eh? Isingekuwa ni yeye kutengeneza hiyo platform aliyotengeneza, si ndio eh?
Yeah.
Pengine pangekuwa kuna ugumu mpaka uonekane. Wenyewe si unajua uonekane bwana, bro, mimi natangaza bwana.
Yeah, naelewa. Yeah.
Ushafahamu vizuri eh?
Yeah.
Vitu vingi tu. Umeneja zingine. Zingine ningefanya jitihada kubwa kufanyaje? Lakini kupitia yeye imekuwa ni mchoro mwepesi. Lakini ndani yake wepesi wake hakuna mategemeo ya kutegemea kama fulani nafanyaje ndio akupe.
Yeah.
Mimi Diamond sikuficha, alininunulia gari sikatai. Alininunulia gari wakati naanza maisha harakati zangu 2016.
Gari gani?
Ractis.
Ah, Raptor.
Alinipa milioni 10.
Okay.
Na Ractis kipindi kwa milioni 12. Mimi nikaongeza mwenye milioni 2.
Yeah, okay.
Alinipa milioni 10. Tayari aliwapa watu wengi, alimnunulia Kifesi sio gari, alimnunulia Q-Boy, alimpa Fumbwe, alipewa mpaka Lukamba na kipindi hicho naye alifuata baadaye akapata gari. Sifa mzuri wote lingia, lakini toka siku hiyo mpaka tunafika hapa ni jitihada zangu mwenyewe kuwa na gari.
Sio yeye tena. Yeye atashangaa tu gari hapo nimenunua.
Wala simsumbui katika engo hiyo. Anashangaa tu nimenunua gari mwenyewe.
Okay.
Jitihada zangu mwenyewe.
Mwenyewe.
Mpaka mimi sasa hivi kodi mimi simfuati Diamond naomba kodi. Hiyo inakuwa ni roho mbaya. Jitihada zangu mwenyewe. Kusha mzuri. Ada sometime unajua yeye mwenyewe anapenda kufanya vitu mwenyewe, anapenda sometime. Anapenda kufanya vitu vya ndugu zake, anapenda. Lakini sio mfuate. Kuna muda anapenda mwenyewe. Lakini mimi nasema hapana, kwa sababu mimi napata riski.
Unaikataa akikwambia nakupa.
Brother, wewe mmoja kana mimi. Mimi na simu yangu ningekuonesha hapa. Mimi na watu humu nao. Unasema mama una watu wote hawa? Lakini nenda kawaulize. Mimi nipo lazima nimwombe mtu hela. Lakini sio mimi. Ni mimi kuna mpaka mtu namfuata namuomba hela. Huyo mtu nimemshiba sana. Nimemshiba vibaya mno. Vibaya mno. Mimi nina njia yangu ya kuomba.
Lakini huona sometimes unamshtua.
Sio Diamond kwanza. Yaani mimi njia yangu ya kwanza kuiomba ni Mungu.
Yeah, okay.
Yaani mimi mfano unajua nakutaka wewe Almando unipe hela. Mimi na Mungu kwanza. Kwa Mungu wewe nimekuja hapa. Mimi bana mipango sielewi. Kuna mtu vipi huo? Utatoa? Na nadili na Mungu kwanza. Unajua mpaka kudumu na mtu kufika hivyo, usema jifikirie utoka nijue utujue mpaka leo na Diamond. Ushakusikia ugomvi wote labda na ndugu zake, ushakusikia shari yote.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu tunajua mipaka yetu. Maana alima makanao fakad naja, mwenye kujua nafasi yake amefuzu. Tunajua nafasi yetu, tunajua cheo chetu. Ndio maana unakuta mpaka leo hii hatuna shari, hatugombani. Brother, ingekuwa mtu namtegemea hivyo, mtu mtegemee kwa kila kitu. Yaani mfano mimi nilipiwe kodi. Maana unakaa nyumba, sange nyumba yenyewe zinazokaa hizi milioni moja, milioni moja, milioni mbili, milioni moja laki tano. Maana kwa mwaka bei gani mtu akupe hiyo? Haya, watoto wako kupelekea shule.
Umpe mtu mwenyekiti.
Sasa sasa hivi watoto ada zetu tu kwa mwaka sangine mtu alipa milioni 5. Wawili haya milioni 10 hiyo. Na hiyo pale milioni 20 ngapi hiyo? Milioni 25 hiyo. Haya, akulishe. Maana mimi haya, maana kulisha mimi maana sio lishe peke yangu.
Familia.
Na mke na watoto. Haya, kuna mke wangu kuumwa. Kwa hiyo mtu anabeba majukumu yote yangu mimi abebe. Kaka, nampa nini? Ila hata kama kaka wewe famasi yao wewe kubeba majukumu, ila achofanya yeye amefungua world, dunia kwa ndugu zake.
Kaka.
Na sio ndugu zake tu, kila aliyekuwa karibu na Diamond anamfungulia ulimwengu.
Diamond ukifanya kazi ambayo umeleta bilioni 10, imepatikana ya bilioni 10, kugawa bilioni 2 sio shida zake.
Okay.
Umeleta kazi ya milioni 100 kupa milioni 20 sio shida zake.
Okay.
Ndio iko hivyo kwa sababu umeleta kazi. Na Diamond anataka uwe naye, uwe na impact kwake. Sio upo upo tu. Kuwa mtu kweli kwake, basi utaona riziki zake. Akupi kwa kukupa tu, atakupa kwa kuitumikia kile kitu, sababu ndio inakujenga zaidi. Sababu ni binadamu, kuna leo na kesho pia.
Hivi kwa nini watu wakiondoka kwa Diamond wanapenda kumuongelea vibaya? Ushawahi kujiuliza hilo swali?
Hiyo ni kawaida kwa binadamu. Na uzuri watu wameiweka kwamba sio tu Diamond peke yake. Nafikiri umeona sasa hivi, unajua kuna vitu Mungu avileta, watu mjifunze muone kwamba si kila kitu kitakuwa kwa Diamond peke yake, kitakuwa kwa kila mtu. Mwanzo wakati anatoka wasanii, waliposema Diamond, umeona kama Diamond ana roho mbaya. Nao au wasanii umeona wanasemwa na watu wao, nao wana roho mbaya? Hapana, jibu liko hivi. Mnapoishi wanadamu, hamuwezi mkaishi kwa nyakati nzuri muda wote. Zipo nyakati zitamkera mtu, zipo nyakati zitamfurahisha mtu. Sio nzuri. Ubaya wa watu wengi wanaishi na Diamond, wanaamini kwenye kile cha Diamond nao wana haki nacho. Ushaona vizuri? Yaani hawataki kukubaliana kwamba mimi ni mfanyakazi wa Diamond, sio part ya maisha ya Diamond. Kwa Diamond unapoona labda akafanya jambo la kumnunulia labda mpenzi wake gari la milioni 200, usione nawe una haki ya kununua ile gari la milioni 200. First mtu anapofanya bidii ya kutafuta riziki, kwanza matumizi ya kwanza ni yeye mwenyewe, yani matamanio yake. Yaani wewe mshahara wako wa milioni 2 unaipokea hapo, matamanio ya kwanza ya milioni 2 ni wewe mwenyewe, yaani atakaye kufurahisha wewe.
Okay.
Kwa ukiona furaha yangu ipo kwa mwanamke, kumpa milioni 2, mimi nisikuone mjinga wewe, au nisikuone na roho mbaya kumpa dem milioni 2 afu mimi unipi kitu. Umetimiza matamanio yako, furaha yako, ndio maana unafanya kazi kwa bidii.
Furaha yako.
Sasa Diamond anafanya kazi kuwa tajiri, kwa maarufu, kwanza afurahishe matamanio yake yeye.
Wewe ni ndugu zako.
Matamanio yake yeye kwanza. Kwa hiyo ukiona Diamond kafanya jambo la kumfurahisha yeye kama yeye, labda mfano mimi labda sina kodi wakati huo, babigi bana naomba kodi, mimi sina hela. Afu kesho nikaona kanunulia mtu gari, labda dem gari, mimi nikimind nitakuwa mpumbavu, sababu kafanya kwa matamanio yake kwanza. Yaani yule demu ndio furaha yake.
Yeah.
Sasa mimi nitakuwa furaha yake, mimi ndugu yake tu. Ushafahamu vizuri?
Yeah.
Sasa watu wengi huwa wanagombana Diamond kwenye engo gani? Kwa kuamini kile alichonacho Diamond, nao wana haki ya kuwa nacho kama kile. Ushafahamu vizuri? Kumbe wao wana sehemu yao ndogo kwenye kipato cha Diamond. Sasa kwenye bilioni 1 ya Diamond akipata ataigawanya ile. Yupo atakayechukua 10,000, yupo atakayechukua 20,000, atakayechukua 30,000, mpaka atakayechukua milioni 20 yupo.
Yeah.
Sasa huyu 10,000 sometimes anaona kama labda anaonewa kupata ile 10,000.
Kumbe ndo.
Kumbe sio awaze nifanye jitihada gani mimi nitoke kwenye 10,000 hapa na mimi nifike mpaka kwenye labda hiyo 20. Ili ni 20 hii nizidi. Kwa sababu kuna 20 nizidi. Mimi hapa nijitegemee mwenyewe sasa. Nitajitegemeaje? Kupitia ule Diamond huu nianzishe utaratibu mzuri, ni babigi sikiza mimi basi hivi bana, mfano mimi hivi cameraman. Nataka niache mfano masuala ya kupiga kamera sasa. Nataka tufanye kitu fulani hivi. Bigi hela unayo. Tufunue makamera manini manini manini. Mimi ni director. Unafahamu vizuri? Tunashoot ma video. Kwanza mteja wa kwanza atoka huyo Diamond mwenyewe.
Yeah, kabisa.
Hapo huja improve hapo.
Utakuwa umeimprove pakubwa sana.
Umeona vizuri? Sasa sisi mtu akishaona kwamba mimi kasuka 10,000 tu. Afu mbona yeye yule yake yeye ile.
Haki yake.
Wewe 10,000 ni yako wewe sababu unafanya kazi yake ndio kakupa 10,000. Sasa usiamini, yani usiamini kwamba labda yeye ana haki ya kukupa zaidi unachokitaka au ni matamanio yako wewe sasa. Tafuta njia nyingine ili ufurahishe matamanio yako. Umefahamu vizuri?
Sawa. Yeah, nimekupata pakubwa.
Ndio maana sasa mtu anapochomoka sasa kwa kuwa labda akashapata hasira na bibi ananipa mimi 10,000 bwana. Kwa hasira zile 10,000 ile inakuja kumalizia sasa. Si hivi, si hivi, shamba mzuri. Shamba mzuri.
Hapo nimekuelewa.
Umeelewa vizuri hapo eh?
Hapo nimekupata vizuri.
Lakini wala hamna ambaye anayefanyia vibaya. Kila mtu anapata stake yake.
Kutokana na
Mimi hapa ndugu yake nilikuwa nachukua stake yangu. Mimi sikufichi. Mimi hapa ni ndugu yake.
Lakini wakati nasimamia wasanii sijawahi kula hata milioni 5. Mimi nimekuja kula hela ya wasanii, nimekula nyingi, milioni 18. 9 ya mwanzo na 9 ya pili.
Kupitia Harmonize.
Wasanii wote tunaona.
Okay.
Lakini si yani hajachukulia kwamba huyu ni ndugu yangu lazima apate. Umefahamu vizuri? Au ndugu yangu nampa asilimia nyingi. Ni unachukua asilimia ile ile. Lengo nini? Ananijenga kijitihada, kikazi. The way utavyokuwa, utafanya mipango msanii apate hela zaidi, ndipo utapopata. Yani mfano hiyo asilimia 5, maka unachukua asilimia 5.
Hela zaidi.
Hiyo asilimia 5 unaiona hiyo. Hiyo asilimia 5 hiyo ikiingia bilioni yako milioni 50 hapo. Ikiingia bilioni 10 yako milioni 500. Umeona hapo kujenga hapo?
Yeah, hapo nimekuelewa.
Ushafahamu vizuri? Sasa wengi hapo kwenye kujengwa hapo ndipo mtihani, kwa sababu wengi tunatolea jicho ile bilioni 10 ya Diamond, mtu anajua tena hakuna pale. Hata 100 hapa. Baba.
Watu wengi wanazungumza
Zetu tunajenga kupendana tu. Yaani nataka mimi ananipenda tu.
kuna muamini?
Hii haileti hii. Haileti mantiki.
Yeah, kabisa.
Anatakiwa akupende na kuamini.
Kabisa.
Mtu akishafika lengo hiyo kukupenda na kukuamini, full stop brother. Yaani hapo kila kilicho chake hata sita kukushirikisha. Yaani kila atakachokifanya, kwa sababu na kwa nini anakuamini? Sasa uaminifu haupo tu kwenye kupendana pia. Uaminifu upo kwenye una include vitu vingi.
Yeah, kabisa.
Namna unavyowapokea marafiki zake, namna unavyo, yani ushafahamu vizuri namna unavyokuwa yani unavyompa faraja inapotokea matatizo, yani ushafahamu vizuri
Yeah. Kuna muda ushawahi kufikiria ukawaza ukahisi Diamond kuna namna amedrop?
kimziki.
Labda kuna tukio fulani lilikuwa linafanyika ukahisi da.
Hapana, kwa kudrop kwa Diamond, ingekuwa unajua ubaya mlivyoiweka nyinyi ndio maana inakuwa haipatikani hiyo, kwa sababu mmeiweka kumshindanisha na watu. Sasa kwa bahati mbaya, mfano kama Diamond, kipindi fulani hivi kama Diamond, Diamond bwana, yani fanya wasanii fulani wanatoa sana hit. Diamond mbona tu hit? Ukiangalia namba zikija pale, namba zikija mpaka sasa hivi, namba zikija za wasanii kila mwisho wa mwezi. Sio kuna msanii akampita Diamond. Umeona cha kwanza hapo? Kwa ili kwanza mtu cha kwanza a drop, maana yake kwanza atakia cha kwanza hazungumziwi. Hiyo ndio kudrop kwa mtu. Cha pili, namba zake kaja mtu sasa, yani tuingie katika top 10, Diamond kawa wa 9, au hata wa watatu au wa pili pia. Hiyo sema inakuwa ina shaka, ushawa mzuri Yaani vitu vingi hivi tunaona kwamba sasa Diamond safari sasa show Diamond tena zimekosekana, ushawa mzuri Tunamwona tu labda msanii fulani ndo anafanyaje, yuko very booked na show, ushawa mzuri Lakini sasa wote ukiviangalia hivyo kwa Diamond havipo.
Hata kimoja wewe hujawahi kuhisi kabisa.
Brother, vyote ukiangalia kwa Diamond hivyo havipo. Kwa sababu gani? Nyinyi wenyewe ndio mmefanya visiwepo, kwa sababu nyinyi mnashindanisha.
Ukiondoa kushindanisha, mimi nataka ndio maana nimekuuliza wewe.
Na uwezo kuondoa kwa sababu tupo kwenye ushindani leo hii. Kwa hiyo maana kudrop kwa mtu kwamba sasa tuone sasa kwenye top 10 ya YouTube mfano, si wa wapi kwa Diamond. Watu wanambiti tu. So mfano juzi umetoa story wewe jana yeye kwamba yule Baraka wapi wa Uganda kapata stream nyingi kuliko nani?
Baraka Joshua. Diamond.
Kwa nini ya Baraka Uganda? Kwa nini sio nyumbani hapa? Sio unafahamu vizuri? Kwa maana yake bado kwa nyumbani anaendelea ku maintain. Ila sasa utasema kudrop kwa kumfananisha yeye na yeye mwenyewe, sio na watu wengine.
Okay.
Utasema kwamba Diamond juu atoka toko Masava,
Yeah.
sio kwamba Diamond bana kuna vijana wamekuja hapa sasa hivi bana wakitoa ngoma, yeye na yeye mwenyewe ndio utamchambua Diamond.
Yeah, kabisa.
Uweze kumchambua na mtu mwingine.
Yeah, sure.
Why utasema ka drop? Thank you so much brother.
Nini ambacho kinaendelea Wasafi Media? Ni kweli watu wameaga wanaondoka? Ni kweli Wasafi imekufa? Kwa sababu sorry mimi niliipata hii Kenya, Wasafi imekufa. So hii story haije kutoka kwenye management.
Na mimi sio upande wa management. Mimi niko upande wa uwekezaji.
Njoo kwenye upande kama familia. Bibi ya kaka.
Sasa pia sikuruhusiwa kulizungumza. Ukitaka kufanikiwa sio kila kitu kizungumze tu. Sikuruhusiwa kulizungumza, ila tu mimi niwaambie labda wapenzi na mashabiki na watu ambao wanatakia mazuri wa Wasafi, la taknatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Basi tu basi tuishie hapo.
Imekufa japo.
Brother, la taknatu min rahmatillah. Wasikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe hataki kukata tamaa. Anazuia kukata tamaa. Kwa hiyo mimi naambia usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. La taknatu min rahmatillah. Kwa nini wasikate tamaa?
Kwa nini wewe
Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasamea dhambi zote.
sawa, kwa nini wewe ufanye uchambuzi wa mpira tena?
Tuendelee.
Kwa nini ufanye uchambuzi wa mpira?
Pumzika tu, nimeongea sana.
Utarudi au ndo basi? Utarudi? Au ndo mpaka kaka aamshe tena kwenye media?
Ikitokea media nyingine kinitaka nitarudi.
Unaweza kufanya kazi Crown kwa Alikiba?
Sisi hatuna tabu.
Unafanya kazi?
Mfano kama Diamond ananiambia bana,
Kwa nini mpaka Diamond aseme?
lazima niombe ruksa kwanza sababu si ndugu yangu.
Kwa nini unaomba ruhusa kwa mdogo wako? Kwa nini unaomba ruhusa kwa mdogo wako?
Ndio meneja yangu kwa sababu.
Ah, Maalim Diamond nani?
Bana ndugu yangu bibi bana, nataka bibi nikafanye kazi.
Kwani wewe huwezi kuchukua maamuzi?
Maamuzi? Siwezi.
Kwa nini?
Sisi unajua sisi hatuendi kama hatu play as a me. Sisi play as a team. Sio nzuri eh? Yaani sisi tuko pamoja.
Kwa lazima kumuombe Diamond kwanza, nataka niende.
Kwa hiyo tutoe ruksa.
Mpaka Diamond aridhie.
Simuombi labda kwamba ile kwamba yani kwamba kwa heshima na unyenyekevu.
Niruhusu.
Kwa sababu yeye mimi ndo amenitengeneza mimi. Sio nzuri.
Ila una uwezo kufanya kazi Crown.
Uwezo unao.
Mpaka aruhusu lakini.
Yaani zatani na uwezo kupiga bali vizuri tu yani. Mtu anizuii. Lakini lazima niangalie pahala ambapo mtu ameniamini. Hebu assume mtu anakuamini. Maana mimi na kigumizi brother. Na kigumizi si mchezo.
Unaweza kukataliwa.
Lakini mtu akwambia unaweza kaniamini, maana amenitengeneza. Unajua mimi nimetengenezwa na Wasafi kuwa mtangazaji.
Yeah.
Yaani mimi ndio brand ambayo Wasafi wanajivunia.
Yeah, okay. Yaani walikuwa from zero.
Ni brand ambayo wao ndio wametengeneza yani.
Yeah, mpaka naaminika.
Mpaka imeaminika, mpaka watu wanaipenda. Kwa hiyo lazima nifuate heshima inavyotaka.
Kwani yes.
Hata kama wao wapo kimya, chanzo na mimi nataka riski. Bado zangu nyinyi mpo kimya. Na mipango labda mfano hatuielewi, si ndio?
Mimi niache niende.
Kama mpango hatuielewi, vipi mimi niende ama nisiende?
Yeah.
Akisema bwana, kwani bei gani wanakulipa? Kuna mtee bwana huu umeingia sasa labda wananipa 10 bwana. Ndugu yangu 10 kwa mwaka si 120 eh.
Wewe nenda bwana.
Nenda kafanya, nenda utasikia tu sasa napiga vizuri pale eh.
Hivi Maalim, kwa nini wachambuzi wengi wa mpira mnanunuliwa na timu? Hizi Simba, Yanga, wewe Azam.
Kununuliwa na timu? Amna ananunuliwa brother. Wewe mimi nikufahamishe. Mpira wa Tanzania una yani ni timu mbili tu, Simba na Yanga.
Full stop.
Yaani Simba na Yanga wanashabikiwa na nchi nzima wanaiona hii. Labda ni wachache sana ambao washabiki mpira wa kibongo. Na wote hao Simba na Yanga utawakuta maofisini. Narudia hii kauli yangu. Simba na Yanga wapo mapolisi Simba na Yanga, wanajeshi Simba na Yanga, serikalini Simba na Yanga, unavyoona mule, wabunge Simba na Yanga, ukija maofisini ya kawaida Simba na Yanga, wachambuzi ukija ni Simba na Yanga.
Wewe
Nisikie vizuri, wachambuzi Simba na Yanga.
na Yanga.
Yaani kila mtu anakuwa na upande wake Simba na Yanga.
Sasa mbona unajinasabisha kama mtu wa Azam?
Nani?
Wewe.
Mimi. Ndio maana kama una akili timamu, unajua ukiongea na mimi uwe na akili timamu.
Ah, Maalim, nataka radhi.
Nimekwambia wachache sana ambao washabiki.
Ah, Maalim, nataka radhi.
Sasa katika wachache wale ndio mimi nipo mule sasa.
Kwa unataka kusemaje?
Unataka kwa kufanya interview na mimi unakwenda tu. Mimi lazima utumie sana akili kufanya mimi kazi na mimi.
Ah ah. Sasa wachache gani? Wewe ndio uko kwenye miongoni mwa wachache.
Nilikwambia labda wachache sana.
Maana yake kwa tafasiri yako, hata wale ambao wanaendesha Azam ni Simba na Yanga.
Brother, yani nchi, mimi nakupa yupo kama atakayepinga hapa aje mezani akae.
Umesema nchi nzima. Unahisi maana yake hata watu wa Azam pale ni Simba na Yanga.
Nchi nzima. Kaka, Simba na Yanga mimi nakupa.
Wewe pia ni Simba au Yanga?
Sasa mimi ndo mjanja. Mimi na nilio mimi ndo Azam.
Wewe ndo Azam. Okay. Maalim, kwenye mpira kidogo, wachambuzi gani ambao wanakufurahisha unahisi wao watakuja kufanya vizuri sana baadaye? Mbona wakubali wewe? Yaani kwenye fact, kwa sababu wengi watu wanaamini wamenunuliwa na hizi timu.
Mimi wachambuzi wote wananifurahisha isipokuwa kitu kimoja tu, wachambuzi nataka ni shauri tu kwenye tasnia ya uchambuzi.
Wanaenda kiupande sana.
Waepuke sana. Unajua kuna siasa za mpira na kuna pure football. Sio nzuri eh? Kuna mpira wenyewe alafu kuna siasa za mpira. Mara nyingi siasa za mpira huwaga ni matukio. Alafu mpira wenyewe unaishi muda mrefu sana. Sasa wasio wachambuzi wa siasa za mpira. Yaani mfano siasa za mpira ili hatuchezi tunacheza. Hii ni siasa ya mpira. Siasa ya mpira ni ile Kusema Yanga wanaonewa ratiba, unajua zile ni siasa za mpira zile. Zile tokea tuachie wenyewe mashabiki na wasemaji. Sio sisi wachambuzi. Au sio mchambuzi. Mchambuzi anatakiwa udili na pure football. Yaani mfano hata kama inatokea Yanga hawachezi, usiingie kwenye siasa.
Na fact.
Zungumzia utaratibu wa mpira unatakaje. Mtu ambaye anasema hachezi au mtu ambaye anasema anacheza. Sio ingie kwenye siasa za nini? Sababu hiyo siasa haziishi. Yaani hazina muda mrefu zitaisha. Ila mpira unaishi muda mrefu.
Kweli.
Ushaona mzuri?
Yeah.
Leo hii mpira una mwaka mzima tunaoangalia. Hiyo hatuchezi sasa itadumu mwezi huu.
Mmoja.
Vipi miezi 8 utaishije? Hii miezi 11 utaishi vipi? Kama umechagua kuwa siasa za mpira. Yupo mchambuzi alichagua kuwa anabishana na kipigia msemaji Haji Manara, kwa bishana naye Haji Manara. Wakabishana sana na Haji Manara. Akapata watu wengi sana waliomsupport kwa sababu ya kubishana na Haji Manara. Baada ya ugomvi kuisha na Haji Manara, wale watu wakawa support ikawa tofauti na akawa akielezea mpira hivi vile. Ikabidi achague sasa upande wa kuchagua, mimi niwe kazi yangu naitetea timu fulani naipona timu fulani,
Kamaliza.
ili aendelee kupata support ya nini. Na kweli anapata support mpaka leo. Hawatamtukana, hatafanyaje, watafurahi. Lakini sio nzuri kwa mchambuzi.
Yeah, kabisa.
Sio nzuri kabisa brother.
Yeah, sahihi kabisa.
Kwa sababu watu wanakuamini. Na anayekuamini ni majority ya watu wote wa timu zote. Kwa takia huku kwenye haki kuzungumzia haki, kwenye batili kuzungumzia batili. Sio unaegemea upande mmoja. Kosa hilo hilo la huyu la timu hii unasema ni sio haki. Akifanya timu ambayo unaisupport unasema ni haki. Umefahamu vizuri?
Hiyo inaharibu pia.
Inaharibu, hiyo ni siasa za mpira, itaharibu.
Unahisi wachambuzi wanachangia kwenye kudrop kwa mpira? Kudrop.
Kwa sababu hadini na siasa za mpira.
Wao wanachangia kuna wanacheza.
Sio kucheza. Unajua si propaganda, unajua propaganda inaharibu sana.
Yeah.
Inapoteza haki ile. Inapoteza msingi wenyewe. Msingi ni kukuza mpira. Unajua kila ni
Wewe uliona tukio la Diarra juzi?
nimeliona.
Wewe kama mchambuzi unasemaje?
Sasa upaswi kile kitu kukichambua.
Ah, sasa mbona unaruka?
Brother, upaswi kile kitu kukichambua.
Wewe nimekuuliza ni mchambuzi.
Ndio nikakwambiaje? Kuna siasa za mpira.
Lile tukio ni la siasa.
Naelewa vizuri, kuna siasa za mpira, alafu kuna mpira wenyewe. Ile tukio limetokea kwenye mpira, si ndio? Inatakiwa tuangalie sheria inasemaje, yani kanuni inasemaje. Kwamba alichokifanya, nisikize basi sasa.
Lile tukio linahitaji kanuni na sheria.
Mimi si ndo mchambuzi.
Haya.
Tunaangalia clip pale ya Diarra, si ndio? Ile clip ya Diarra tunataka turudi kwenye kanuni. Kanuni inasemaje kosa kama lile, tumefunga mjadala.
Wewe kanuni unasemaje pale?
Sio kulipa priority kwamba kila mtu alizungumzie.
Wewe kanuni zinasemaje? Kwa sababu najua umeshaisoma kanuni baada ya kunini.
Mimi kanuni sijui, lakini najua mtu akifanya makosa kama yale kuna adhabu ataipata. Tuache wenye kanuni zao, shughuli maisha. Si nifahamu vizuri. Si natakiwa tukae tu discuss magoli mazuri.
Magoli
Nisikilize basi. Sasa nakupa, unajua ukienda Embe Bungo utakuwa ufanikiwi. Kukuza tasnia yenu ni kuangalia mambo mazuri yenye impact. Kwa sababu unajua hivi vitu, unajua mnapoingia kukosoa kama ikiwa jambo alikufuata utaratibu hapo kosoa.
usipokosoa.
Lakini mpaka sasa hivi jambo bado lipo kwenye mikono ya kamati, wataangalia makosa yake aliyofanya, adhabu gani anastahili, atapewa adhabu.
Okay.
Lakini sio kukaa ndio iwe mada ya nchi nzima. Kila mchambuzi hapo ukataka ingia, yaani inatakiwa shoti tu kwamba alichokifanya Diarra kwa kanuni hii nazungumza ta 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 ta, umemaliza mchambuzi, next tunaendelea na football.
Issue nyingine.
Nao nataka tupate top 10 magoli bora ya NBC Premier League, tupate wachezaji bora. Ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia nchi tumekuwa hakuna wachezaji ambao wanatoka chini kuja juu, kwa sababu tuna focus na vitu vya kipumbavu. Lakini leo hii ukiangalia ligi za zetu huko EPL, sui La Liga, kila msimu Ujerumani lazima utapata watu wapya, kwa sababu wanahabari wao wanafuatia vitu vya msingi, sio propaganda.
Unaleta watoto wapya.
Yaani watu leo hii sisi tukikaa kwenye ligi hatujui kama kuna mawinga wakali, hatuwajui. Sawa vizuri? Kwa sababu hawai mada. Sasa hivi inatakiwa mada zio kwamba tumekaa, bwana hivi umeona udogo wa KMC? Aitwa sababu sisi tuna power.
Yeah.
Nataka tuwalete hawa nao waje. Bwana udogo aitwa nani? Basi si mchezo. Bwana umeona huyu nani nani huyu? Alafu siku watakuwa hawa hawa walipata platform ndio hawa hawa. Ndio maana leo ukiangalia wanasifiwa jambo akifanya Pacome ndio linakuwa story, akifanya mtu mwingine hadi story, sababu tumetengeneza kwamba hawa ndio wakuzungumziwa na mazuri, hawa wakufanyaje?
Yeah, kabisa. Wako.
Pacome kakosa goli la wazi, haijakuwa story. Kakosa mwanengo imekuwa nini?
Story.
Umeona vizuri sababu tumechagua. Shamba mzuri.
Yeah, nimesha kupata.
Sasa yatakiwa ili tutoke huku. Mambo kama haya kina Diarra haya sio yawe story haya. Story ni kutafuta jambo zuri lipi la kulifanya. Ndio ndio story nzuri. Leo hii hapa itakiwa kama tukikaa hapa. Baba mama kuna dogo fulani anaitwa fulani yupo team fulani. Huyu dogo unamwonaje? Kwa sababu gani? Kwa nini umejua wewe? Kwa sababu ishakuwa ni story. Si ndio?
Yes, kabisa.
Lakini leo hii kwa nini umeuliza Diarra? Kwa sababu ndio story ambayo ipo wapi mtandaoni.
Si ndio wachambuzi mnatuletea wachambuzi wa mpira?
Ndio nakwambiaje, nikiwa kama mimi mzee wa kudere. Mimi si mzee wa kudere. Nasema hivi vitu havikuzi mpira wetu.
Mzee wa kudere. Sawa, maalim.
Hivi vitu vinaangamiza mpira wetu.
Ah, mzee wa kudere.
Tuviache. Naam.
Mzee wa kudere.
Ndio.
Ligi imefika sehemu nzuri eh?
Ligi.
Eh.
Yes.
Simba na Yanga, huyu ana paniki, huyu kama anafurahia.
Ndio.
Kwako wewe utabiri ukoje mwaka huu?
Subiri.
Nani ananyua hapa?
Sasa siwezi kusema nani. Mimi bado nitampa nafasi Yanga. Sababu si ndio bingwa aliyopita na bado anaongoza ligi.
Misimu minne.
Isipokuwa kitu kimoja, unajua tunashindwa kuelewa. Unajua kuna wakati unatakiwa uangalie kipi ambacho kilikupa furaha zaidi msimu uliopita. Simba timu yao imeimarika, lakini bado hawapaswi kujiachia kwa sababu hata msimu uliopita walishakosa ubingwa kwa pointi hii moja hii unayoiona hii.
Walijiachia.
Umeona hii pointi moja hii? Hii ile uliiona washakosa ubingwa. Kwa sidhani kama kwao ni faraja kuona Yanga anaongoza kwa pointi moja wakaamini kama inawezekana kuwa mabingwa. Sababu nzuri eh? Wao wanatakiwa waangalie kwa nini msimu uliopita walikosa ubingwa. Kwa sababu katika hii pointi moja hii iliyobakia Yanga msimu uliopita
Simba kamaliza iporo eh?
bado anapolo viwili. Kwa kisha wote ni pointi moja na kuwa.
Kwa mpaka amalize iporo ndo tuone
Msimu uliopita hii pointi moja ilikaa mechi nyingi sana. Ambapo kuna wakati ishaikuwa nafasi Simba, Yanga aliharibu wapate nafasi ya kushinda na wakashindwa kufanyaje?
kushinda.
Kushinda. Ushafahamu mzuri? Lakini Yanga ikapata nafasi mpaka mechi ya mwisho ya wao na wao ndio kaja kuamua bingwa awe nani? Awe fulani. Ushafahamu mzuri? Kwa hiyo mimi sioni kwamba kuharibu kwa Yanga ndio kwa faraja kwa Simba. Faraja kwa Simba kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa kwa Yanga, sio kuharibu kwa Yanga. Hiyo ndio faraja kwa Simba. Why faraja? Kwa sababu washakaa misimu minne bila ubingwa ina wote. Na ubingwa unakwenda kwa mpinzani wao. Nao ndo anaongoza ligi. Sidhani kwamba ni vyema wakawa na furaha sana, wakacheka sana. Bado furaha sana si kwamba sasa Simba bingwa, Yanga nafasi ya pili. Hiyo inatakiwa ina furaha sana sababu wameweza sasa. Yaani wameweza kutoa ubingwa katika mikono ya mpinzani wao.
Kumnyang'anya kijiti.
Lakini hii mpinzani wao si kuharibu, still bado anaongoza ligi, bado haipaswi kuwa na faraja. Na huku kujisahau kwao ndio kunafanya hata washindwe kutengeneza timu yao imara.
Okay.
Sio mzuri, kwa sababu wanajisahau katika wakati ambao hawakupaswa kujisahau. Walitakiwa wajisahau wakati ambao washakuwa mabingwa. Sio mzuri, sio wajisahau wakati ambao timu zao wanaongoza ligi, afu itikisa na haribu tu, wao wanakuwa kwamba shamaliza kila kitu, bado wana safari ndefu sana.
Kuna game ngapi?
Zibaki game sio kama nafikiri round ya kwanza imeshamalizika, ile kuna vipolo. Na round ya pili imeanza, ndio Yanga na Mtibwa ile. Bado mechi kama 14 nafikiri.
Ah, bado nyingi sana.
Sio mzuri, mechi 14. Alafu humo ndani yake kuna wenyewe kwa wenyewe, kuna Simba na Azam, kuna Yanga na Simba, kuna mechi ngumu nyingi sana ambazo zipo humo.
Bado kibao. Azam, Simba na Azam.
Kwa ni bado sana. Kwa sababu muda wa kufurahi, huu ni muda wa kujipanga, kujitengeneza. Hiyo kuna muda mfiche, yani mfiche adui yako, muoneshe kwamba mimi bado najipambania, kumbe ndio unapambana Ndio.
Yeah, kabisa. Ni kama mtu wa mbele wa propaganda wa logistiki kwa Bigi. Ndio anapiga piga propaganda za muziki wa Bigi. Tumalizane na Happy. Nini ambacho nawaambia mashabiki ambao of course kulikuwa na Ramadhani, mwezi wa mfungo wa Ramadhani, maana yake muziki sio kwamba ulikuwa vizuri sana, lakini ukiondoa Ramadhani nyuma kidogo kuna vitu vingi vilitokea kwenye nchi yetu ambapo muziki pia haukuzungumziwa kwa ukubwa ule. Naelewa, so tukaonekana kwamba muziki sasa hivi ndio basi tena, wasanii hawapendwi na Watanzania na nini. Ndugu yako kaja kuchomezea maneno yake kama unavyomjua Mswahili wa Tandale, fanyeni kazi, watu wakamind. Ukumbuke ile. Kwani ukaage na mdogo wako mwambie bwana hivi tupunguza.
Sasa inategemea na mtu jinsi anavyopokea. Unajua sio kila kitu, unajua sio, ngoja, unajua sio kila kitu kwamba kinakuwa ni kibaya, ila mfano kama mfano hapa tukazungumza kitu hapa.
Alikuwa sahihi.
Tukazungumza saa ingine hichi kitu tumeingia katika njia nzuri tu. Lakini mtu akakitoa kitu akaambia mbona unavyosema mshikaji wako? Inategemea na njia ya mwanzo mtu anavyowasilisha lile jambo.
Kwa wewe mimi nataka nije upande wako wewe.
Bigi alikuwa sawa.
Sasa si huko sitaki kuingia bwana, mambo yashapita hayo. Yashaisha huko.
Sawa, utaki maana utaitibua vitu tena.
Ndo haya ninakwambieni sasa hayo. Umeona bwana hayo? Hayo ndio ninakwambia nyinyi ndio wachambuzi wa muziki.
Hata mimi nakuuliza wewe.
Nisikie vizuri, nisikie vizuri. Narudi tena. Nyinyi ndio wachambuzi wa muziki sasa hivi. Maana nyinyi content zenu zinakuwa hai endapo wanamuziki watafanya vizuri.
Yeah.
Nakwambia kweli, wewe, nyinyi mko hivyo. Inapotokea jambo la kusawazisha, yani mfano inapotokea jambo labda unahisi kama limekuwa ni shida kwa wasanii, msio upande wa kutaka kuangamiza wale, sababu nyinyi ndio mradi wenu huu. Kwenu upande wa kuweka vitu ni sasa na nyinyi pia ndani yake mnashindaga misumari.
Lakini wale ni mashabiki wenyewe waliraise.
Yani nyinyi uko vi msanii akifanya vizuri mnataka muoneshe kwamba yes, na mimi nilisema hapa kwamba hii ngoma itafika mbali nini. Umeona unajeka huko. Msanii akichambwa, mimi nahisi ni ujinga tu wasanii. Umeona vizuri? Yaani vizuri. Inatakiwa nyinyi muwe, nyinyi mnatakiwa mtetee kiwanda kisife.
Kwa unasema tungefanyaje pale? Yeah.
Ashumu, hebu mfano angalau hii, ngoja mfano mmoja hivi. Vipi ikifa Bongo Flava, wewe utakuwa na hali gani kwa upande wako wewe?
Nabadilisha kitu kingine cha kufanya.
Eh?
Nabadilisha kingine cha kufanya.
Kwa nini ubadilishe wakati ukiwa tayari ushakuwa katika position nzuri?
Mahali bwana,
Eh? Kwa nini ubadilishe ukishakuwa kwenye position nzuri?
Si umesema kikifa. Kwani wewe mpira mahali mzingizi?
Ndio.
Mpira umekufa Bongo, wewe utafanya nini?
Hauwezi kufa mpira kibongo.
Ah, nimekuuliza mfano. Wewe umeniuliza mimi si mfano. Wewe ni mchambuzi wa mpira, mimi mchambuzi wa muziki.
Yeah. Eh.
Na mimi nakuuliza wewe, mpira ndio mfiu, hakuna mambo ya mpira.
Eh. Eh. Sisi kama wachambuzi hatukubali mpira ufe.
Wewe hata sikilize kwanza swali langu.
Ndio mimi sinakujibu kama mchambuzi.
Ah, yani utaratibu umekuja wa nchi. Nchi, yani serikali iamue.
Na haiwezi.
Ah, sasa ndio nimekupa mfano.
Mfano hauwezekani na usitoe mfano.
Ah, sasa na mimi sasa haiwezekani. Ah, na mimi haiwezekani.
Inawezekana kwa sababu gani? Ni jambo ambalo lilikuwa la shoti ambayo sio nzuri. Yaani ni shoti ipi? Ya wanaoandaa chakula na walishwaji chakula.
Ndio maana mimi nataka ulizungumzie.
Ushauri. Sasa wewe hapo ni mhudumu wa chakula.
Ndio.
Msanii anaandaa, nisikia vizuri.
Naunganisha. Nachukua kule.
Ehe, msanii ni mwandaji chakula. Wewe ni mhudumu.
Ndio.
Alafu msikilizaji ni naniliu, ni nani? Ni mteja.
Mteja.
Ushauri vizuri.
Mimi naenda kwa mwandaaji.
Ndio maana wewe unaweza ukaamua uhudumu wako iki chakula kiwe kitamu ama kisiwe kitamu.
Au Kiswahili.
Wewe.
Ndio.
Ushauri mzuri.
Ndio.
Sasa nisikie vizuri.
Sasa mhudumu unaamuaje?
Yes.
Wakati mpishi kaharibu.
Okay. Ngoja sasa.
Kamwaga chumvi nyingi.
Subiri kwanza. Subiri basi. Mfano. Chakula kizuri tu. Kitamu. Si ndio umekichukua umempelekea pale mteja.
Mteja.
Afu kaambia, kitamu. Ila kapiga maji ya maiti.
Hata wewe nielewe mimi mwenyewe.
Kapiga ngoja, kapiga maji ya maiti. Ha?
Jamani tena.
Ni kitamu hicho, si ndio? Sasa mwanangu nini? Kwamba umeweza kumharibia, si ndio? Yaani huyu mpishi kwa mteja wake ambaye aliyemsifia mpishi kwamba kapikia maji ya maiti. Pia ule mlishwaji ule akimkasirikia huyu mpishi kwa kuhisi kwamba kamkosea, pia unaweza yeye kumweka sawa yule.
Sawa, nisikilize kwanza.
Umefahamu vizuri?
Mpishi kaweka chumvi nyingi. Mpishi kaweka chumvi nyingi. Mimi chakula kimepakuliwa, nabeba napeleka kwa mteja.
Kala ndio.
Natakiwa nifanyeje?
Kala mpaka kuna chumvi nyingi.
Kwamba nikatetee?
Bana, angalia, samahani.
Lakini chumvi ipo.
Nisikie vizuri, si chumvi nyingi. Sasa unatakiwa ipoze ili yule asikie raha bana, samahani.
Ah, yani
Binadamu tu ameteleza, lakini mara ngapi umekula vizuri? Mbona huyu mpishi? Sio mzuri, unaangalia yale mazuri yale.
Okay. Ah, kwa mfano tuje kwenye ule mfano wetu.
Ehe.
Kwa mfano mimi kama mchambuzi, nikatakiwa nifanyeje?
Haya mfano. Angoja mfano kama labda wananchi vile wanasema sio nini, si ndio? Nyinyi mtaka mkae jamani, tusiwachukie wasanii wetu juani, wapo kazini, wameteleza kibinadamu. Mbona mfano kama yeye, mbona wasanii washafanya hiki, wananchi washafanya hiki, washafanya nzuri. Vitu viko vingi. Washafanya hiki.
Tumefanya.
Nyinyi kwa pale jamani, kazi hiyo kazi ipo leo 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 leo. Wananchi wamesema kwamba umeona vizuri, mnachochea ile nguvu. Kwa sababu gani? Mnaogopa nyinyi msije mkalipo.
Ah,
Wewe ni mhudumu tu. Wewe unataka play part vizuri.
sasa nani asije? Mhudumu asipokuja sehemu chakula kibovu.
Nani? Yaani wewe uko vipi?
Kwa maana yake
Wewe elewa, wewe ni mfanyakazi wa hoteli. Wa hii hoteli wewe ni mfanyakazi unajua. Hichi kiwanda. Kama nilivyo mimi kwenye kiwanda cha football, mimi ni mfanyakazi wa football. Kwa kuna wakati natakiwa niangalie wapi, niangalie pa kujenga wapi. Ushauri ndio sisi leo hii wa Tanzania kupitia chambuzi Wamefanya Watanzania wengi waiamini timu yao ya taifa.
Ndio.
Zamani ilikuwa lipo hilo jambo. Sio nzuri?
Sio kwamba mpira umebadilika, wanacheza vizuri.
Sio badilika, watu wameaminishwa kwamba inawezekana, Ivory Coast, lakini tutapigwa tatu. Akijua tumefanyaje, tumepambana.
Mwalimu amesifia.
Sio nzuri? Tumepambana.
Sasa mimi nirudi hapo pale mahali
Sasa na nyinyi mtakiwa nyinyi sasa hivi nyinyi
lile, okay. Kulikuwa na kosa limefanyika, lakini tungetakiwa sisi tusafishe. Yaani nyosha maelezo basi.
Nisikie vizuri, kuwe kuna kosa hakuna kosa, lakini nyinyi nisikie basi, nyinyi mnatakiwa mkae upande wa kusafisha always.
Lakini kama ni okay. Hata kama kakosea, asiambiwe kwamba hapo amekosea.
Kuna namna, unajua kuna namna ya kuwasilisha jambo. Sio kwanza, cha kwanza kwenye moja hekima, ndio maana wanasema likuli makali makani, kila maneno ya mahala pake.
Yeah.
Sio nzuri. Moja ya kuwasilisha jambo unatakiwa uliangalie ili nikiliwasilisha hili jambo litakuwa na impact gani.
Yeah.
Okay, nitaonekana huku is okay kwamba nimeongea na fact, lakini je, kitasnia nitakuwa nimejenga nimebomoa? Jibu nitakuwa nimebomoa. Sasa wewe unatakiwa upande upi wa kupigania tasnia?
Yeah.
Sasa nzuri, lakini sio kupigania katika njia.
Lakini kama mtu kafanya makusudi, kwa mfano msanii labda kafanya makusudi, anajua kitu kibaya pale walikosea, lakini waliteleza lakini.
Hakuna anayefanya makusudi. Hakuna anayefanya makusudi. Hiyo mada sitaki kuingia hiyo mada hiyo.
Okay, sawa.
Hiyo mada tayari ishavuka huko.
Sawa, Ano ndio maana tumerudi nikasema hatuchokonoi, ndio maana nikasema kwani mimi si tunakutana mimi na wewe kwa mara ya kwanza.
Yaani usitaki kwenda kuchokonoa. Usitaki kwenda kuchokonoa majini ya watu sasa hizi. Ndio nyinyi kaida yenu hiyo. Hivyo hivyo Jux kafanya press, mnaenda tena kumuuliza maswala ya kuchokonoa majini. Tena ashavuka majini huko, yaacheni jamani.
Sawa, okay, tuje.
Yatapanda majini ya watu saizi bure hapa. Sio kitu kizuri.
Sawa, yes. Tumalizane na ngoma ya Happy bwana. Waje na watu ngoma ya Happy. Sasa hivi naona wewe ndio umekuwa msemaji wa Diamond.
Nani nikasema karibu kwa msemaji.
Hapa si ndio wewe unazungumzia kila kona.
Cha Foster God anaitwa hiyo.
Kwa nini umekuwa msemaji?
Eh?
Kwa nini umechagua kuwa msemaji?
Kwa sababu nitakachokisema akiwa na uongo.
Hakuna uongo, unakuwa ni ukweli. Tupe kitu ambacho hatujui kuhusu ngoma ya Happy.
Kipi ambacho hakijulikani?
Ndio tunauliza. Ngoma hiyo Diamond amekopi, watu wanasema.
Amekopi?
Ni sample kwa Mr Flavour na kwa nani yule?
Na nani kusema?
Patoranking.
Muziki wanajua kweli?
Msema kweli unasemaje hapo?
Muziki wanafahamu vizuri lakini.
Ndio nauliza bwana.
Sawa. Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Ili nyimbo iende pia. Yaani jambo lote liwe gumzo duniani. Lazima lizungumzwe kwa ubaya na uzuri. Hauwezi kupata watu wote ambao watakuwa wanakuzungumzia kwa mazuri tu kaka.
Yeah.
Kitu kikizungumziwa hii kende lazima kipate njia mbaya ama njia nzuri.
Yes.
Lakini mbaya ndio inakuwa ni njia ambayo kitu kinaenda zaidi, watu wengi hawajui, kuliko njia nzuri. Kwa sababu unaposema iko hivi, ndio unapomfanya mwingine akathibitishe kuliko njia nzuri.
Yeah. Yeah kabisa.
Kwa sababu ukiona wewe unafanya jambo na kila mtu akalizungumzia, unatakiwa ufurahi, sio ukasirike.
Yeah kabisa. Hapo nimepata.
Ushaona nzuri? Ushaona nzuri?
Yeah.
Kwa hiyo kila mtu make katafuta hengo yake ya kulizungumzia hilo jambo. Hiyo brother, sio jambo dogo, hiyo ni jambo kubwa. Ndio ambalo wasanii wengi wanalolikosa.
Unafaa kuwa msemaji. Unafaa kuwa msemaji. Nimefurahi.
Hiyo ndicho kitu kikubwa sana kaka.
Sawa, mahali msingizi. Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salaam.
Tumemaliza sasa hivi.